Testing one two one two, testing one two. Shabasha wana AAF Films Pictures wanakuletea wakishirikiana na wana ARF. Wana ARF Pictures pia waliweza kuja kupata kusikarate kando kabisa kutuandalia kwenye picha letu shasha na kisha R Air. Alright. Tunakuja kukapata ukipenda mwana journalist zaidi, tunakuja kumpata ukipenda mwana journalist na ambaye kaweza kuja kupata kuchomoka design kama hiyo, akadunda kwa msitu utambulikanao kama vile ukipenda Sadabanza. Na kumbe kwa msitu wa Sadabanza ilikuwa yaminika kwamba na kuti kuna mwana tiger. Unaona? Sikiza na usikize tena mtazamaji. Kuna mwana tiger ambaye ilikuwa yoishi ndani ya Sadabanda, na kwa hiyo sababu watu wengi walikuwa wanakuwa restricted na kufahamishwa usiweze kuja kupata kududa ndani ya Sadabanza. Lakini kumbe wakati na muda mmoja akaweza kuja kupata ukipenda mwana journalist design kama hiyo, na ambaye iliweza kuja kupata kwamba na kuti ndani ya Sadabanza kuna watu ambao huwa wanadunda ardhi nyizi, na mara moja wakiweza kuja kupata kududa ni ardhi nyizi, wanadunda kuwinda winda ni wale wanyama zaidi this time round, wakitaka kuja kuwinda amini usiamini, na wanawinda ni wale ukilipenda wana tigers. Na kumbuka wakati ambapo yule kijana yochomoka design kama hiyo, wakati ambapo yule kijana yochomoka design kama hiyo, akapata kwamba na kutapabishi kuna mwana tiger zaidi katoto ka tiger na ambako kamweza kuja kupata ukilipenda kukamatwa na wale wanapocheza. Na kumbe naye kijana alikuwa gani mkarimu vipasavyo, akaweza kuja kupata kuchukua ni yule mwana tiger, na this time round kuweza kuja kupata kumtazama, akaona ya kwamba na kuti yule mwana tiger alikuwa na hitilafu tofauti tofauti. Lakini mwenye nabo akaweza kuja kuduna na yule kijana akamfahamisha, sikiza Vavarai, unawezaje ukaja kuchukua mwana tiger? Akamwambia unajua ni asaje, pia huyu ni kiumbe chake Mwenyezi Mungu, na kwa sababu tunamchukua mara moja na kumpeleka hadi mahali ambapo huenda kwa sasa hivi tutaweza kuja kupata kumsukumia huduma za kwanza kwanza. Oye yaye, cheki maneno kama usikuagiza mtazamaji. Lakini wa Mungu jamaa aliweza kuja kupata kumchukua mwana tiger. Kama kawaida, munyama ni munyama, bin Adam ni bin Adama. Kuja kupata kumchukua design kama hiyo moja kwa moja hadi kwa kijiji ambacho kilikuwa kwa upande wa kando design kama hii shasha. Wachikiwa na kijiji wakaweza kuja kukatana na yale mambo, lakini jamaa akaweza kuja kuonyesha kwamba na kweti yule mwana tiger alikuwa na hitilafu, na kwa sababu yataka kuja kumsaidia yule mwana tiger. Elewa siku kadha wa kadha zikapita, akawa yosaidia yule mwana tiger kumpa hadi maziwa design kama hiyo, akitumaiya kwamba na kweti kwa sasa hivi yule mwana tiger ataweza kuja kupata kuchomoka na kurejea hali yake kawaida. Alright. Lakini kumbe wale wanakijiji nao walienda wakabonga bongo kilipenda na wana polisi zaidi. Wana polisi ambao huwaga wanalinda linda nini? Wanalinda linda misitu. Na kwa sababu sasa kuna mama kama huyu na aliweza kuja kudunda, akamfahamisha yule mwana journalist Vavarai, kuchukua huyo mnyama ni kitu kibaya tena zaidi sasa. Lakini jamaa akamfahamisha yule John Yasaji, unasema ya kwamba ni kitu kibaya wakati ambapo namlinda huyu mnyama nampa ukipenda maisha na ambayo kila binadamu anaweza kuja kutaka kupatiwa ni yale maisha. Lakini mama akaweza kuja kumuonyesha mnyama wa porini ni mnyama wa porini na mnyama wa nyumbani yuwafaa kuweza kuja kupata kuchomoka akiwa mnyama wa nyumbani. Na kwa sababu maskini wa Mungu mama akamweza kuja kupata kumchukua ni yule mtoto wa yule mwana tiger na this time round aweze kuja kupata kumpeleka eti kwa facility mahali na ambapo amini usiamini wa sasa hivi angaliweza kuja kupata huduma za kwanza kwanza. Wacha wacha akiwa pamoja na wale masoja manzi mnafanya makosa hizi. Lakini mama alikatana kukata baada ni katena akadai kwamba na kuticho sio kitu ambacho binadamu anafaa kuweza kuja kupata kukifanya hapa. Jamaa kamuonyesha mimi namtunza venye ambavyo kunafaa. Ilimkuta kule kwa msitu mahali ambapo mapocha za ili wana wawindaji haramu wakadunda na kumtega huyu mnyama, kana kwamba huenda singaliweza kuja kupata kududa kwa muda na wakati ambapo alikuwa kapafaa. Huenda huyu mnyama kwa sasa hivi wakati ambapo tunabonga bonga mami mnyama angaliweza kuja kupata kuchomoka akiwa mededi na kuiaga dunia. Unaona? Lakini mama alikataa na kukata baada ni katena kadai never. Huyu ni mnyama wa pale porini. Na kwa sababu akaweza kuja kupata kumchukua yule mnyama, licha kwamba na yule kueti yule mwana journalist, licha kwamba na kuti yule mwana journalist aliweza kuja kupata kukasirika na kukasirika mbaya mbovu mtazamaji. Mama alimchukua mnyama design kama hiyo na one on one akamrejesha hadi ni kule porini shasha. Aita. Kuweza kuja kufika nyakati za siku siku mtazamaji. Yake ni yule ukilipenda mtoto tiger mkubwa kuja kupata kwamba na kutukilipenda kufutafuta harufu na kuti mtoto wake akaweza kuja kuchukuliwa na kuletwa kwa hichi kijiji shasha. Maneno yule mwana journalist aliyopo kijiji tofauti tofauti walianza design kama hiyo uishi na kuanza na yule ukilipenda mnyama aina ni ya tiger. Cheki maneno zile nyakati za Usiku usiku shasha. Zikiwa ni zile nyakati usiku usiku, Mungu wale wana kijiji wametulia tulia design kama hiyo. Sasa kuja kupata kuanza jambo lolote, mwana Tiger alidunda hapa sababu mwana journalist akasikia kwamba na kutupando revasha zaidi ukilipenda upande wa nje kwamba na kuti sio kuzuri hata kidogo, na kuenda kuna mjinga namba kaweza kuja kupata kududa ni ardhi zenye hizi cheki na kisha wacha wacha mwadhani mara moja aweza kuja kupata kuwasha potoraiti bali ya kwamba na kuti msema kweli ameweza kuja kudunda ni anga zenye hizi na wacha wacha nenga mtoto wangu brother mtoto wangu sababu aweza kuja kupata kunipa mtoto wangu shasha yule mwana kuja kupata kusosiwa design kama hiyo sosiwa mwana journalist cheki journalist kuja kusosiwa design kama hiyo sosiwa mbaya mbovu mbaya mbovu oye mwana journalist yule mwana journalist akatambarizwa na hapa bishi mwana journalist akitambarizwa design kama hiyo kumia introduction mwanzo mwanzo sinema Roa Roa penda The Tigers of the Sundarbans. Hii nayo ni movie ambayo nakuahidi brother, utakuja kupenda The Tigers of the Sundarbans. Of the Sundarbans ndilo title la hili ya sinema. Alright, tuweze kuja kupata kuchomoka ardhi hizo mtazamaji, pata jitu kwa jina la Safi. Kumbe Safi alikuwa upande wa pili, upande wa Hyderabad. Kuja kupata habari ya kwamba na kweti brother yake ambaye alikuwa ni yule mwana journalist akaweza kuja kupata kuangamizwa na nani? Na Tiger Shasha. Kuja kupata ile habari mara moja, maskini wa Mungu jamaa wetu Safi kuja kupata kuchomoka upande wa Hyderabad na mara moja kupata kudunda kwa chile kijiji ambacho kiko kando kando mwile Sundarbans. Sundarbans ni zile misitu mahali na ambapo nani yule mwana journalist akaweza kuja kumpata ni yule mtoto wa Tiger Shasha. Cheki maneno mambo, ndugu brother wapenzi watazamaji, aliweza kudandia na kuchukua bukinya ya huko. Ili sasa hii mtazamaji, bukinya ya huko Shasha ndani ile bukinya, na kisha moja kwa moja iweze kuja kupata kumpeleka hadi kuzile Sundarbans, aweze kuja kupata kujua venye ambavyo brother yake ni kipi ambacho kikaweza kuja kusababisha. Acha ni nani ambaye kaweza kuja kumwangamiza maskini wa Mungu brother yake kijana wetu Safi Shasha. Moja kwa moja ndugu brother wapenzi watazamaji, aliweza kuja kupata kuchomoka design kama hiyo, na wa sasa hivi upande wa pili hadi upande wa Sundarbans. Alright. Lakini kumbe kinyume cha matarajio yake kijana wetu Safi kuweza kuja kupata kududu upande wa Sundarbans, akaambiwa imagine eti wakati ambapo brother yake akaweza kuja kuangamizwa, yule tiger alibeba mwili wake brother yake kijana wetu Safi. Makosa manene. Na kwa hiyo sababu mara moja Safi akaweza kuja kudunda kwenye kwa wanapolisi wa kulinda linda ukipenda misitu, na akaomba ya kwamba Nakuti aruhusiwe kudunda ndani ya Sundarbans Forest aweze kuja kutazama kana kwamba ataweza kuja kupata mwili wa brother yake this time round, ili mradi aweze kuja kufuata mila na itikadi za upande wa India na kumchoma choma venye ambavyo kunafaa hapa. Lakini mama aliweza kuja kufahamisha, unajua ni aje Sundarbans ndiko mahali ambapo huwaga kunaishi the white tiger. Sikiza. Na yule the white tiger ndiye tiger ambaye inakuwa ni hatari kubwa tena zaidi ni hapa duniani. Na huenda sasa mjinga akiweza kuja kupata kudura kwa ule msitu, akaweza kuja kupata kuhatarisha maisha na mboni ya kwake. Na kwa hiyo sababu akamwambia Vavare, unajua ni aje, siwezi kubali uweze kuja kupata kudunda kwa huo msitu. Abana. Nimekataa na kukataa bado nikatina. Na hakuna jambo ambalo kama hilo na ambalo litaweza kuja kufanyika eti uweze kuja kupata kudunda kwa ule msitu. Amini usiamini. Oye yaye. Na kwa ufupi kijana wetu Safi licha kwamba Nakuti aliomba na kuomba tena hapa, akamwambia mama tafadhali tafadhali, akaambiwa wewe, hiyo ni jambo ambalo limeweza kuja kulikataa na kulikashifa. Kudunda ndani ya Sundarbans, hiyo ni kuweza kuja kupata kuchomoka ukiwa na death wish. Mwanzo hiyo inakuwaga do or die. Pia sisi wanapolisi ambao huwaga tunalinda misitu za Sundarbans, inakuwaga ni vigumu tena zaidi na pia inakuwaga ni nadra kwetu sisi kupata kudunda ndani hizo misitu. Na kwa hiyo sababu kijana au kipenda jamaa wetu akafahamishwa hapana na hapana, akakatazwa na kukatazwa abada na katena na kukatazwa kuweza kuja kupata kududa ndani ya zile misitu. Oye na wasikia kwamba na kuti brother yake akadedi. Lakini kidogo hivi mtazamaji, kidogo hivi alikuingilia jamaa atambulika naye kama vile Madhu, ndio huyo shasha. Na kumbe Madhu akamwambia jamaa wetu Safi, ule msitu wa Sundarbans akiwa kipi mdogo alikuwaga yuo kuingilia ndani ya msitu wa Sundarbans. Na waacha hivyo akawa yo tracer na akaweza kuja kupata kujua hadi mahali ambapo nini Yule mwanataiga huwaga anatulia tulia, yani ukipenda kichimba mahali ambapo yule taiga kaweza kuja kupata kutengeneza pakiwa kama majificho yake ni ukipenda yule mwanataiga. Asante sana na wacha wacha kana kwamba wangaliweza kuja kupata kududa na kukungira upande wa pili, brother brother, wangaliweza kuja kupata ukipenda, huenda kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu waweza kuja kupata ukipenda mwili. Amini umesiamini kwa sasa hivi mwili na mboka waweza kuja kupata kuchomoka muda na wakati wa kwanza ukiwa brother yake maskini wa Mungu kijana wetu hapa atambulika naye kama vile Safi. Alright. Na kwa sababu sasa, ndugu brother wapenzi watazamaji, jamaa aliweza kuja kukubaliana na Madhu na wakaweza kuja kukubaliana na design kama hiyo ya kwamba na kutaweza kuja kupata kuchomoka ardhi hizi na kudunda upande wa pili. Cheki maneno, aliweza kuja hadi kupata ukipenda mkanda wa picha zaidi picha na ambazo brother yake alikuwa azipiga piga, wakati na ambapo kaweza kuja kuchomoka upande wa pili, upande wa haya ukipenda wa Sadabanza. Sababu sasa jamaa kufahamisha na Madhu ataweza kuja kumsaidia, kufahamisha jamaa wetu ataweza kuja kumsaidia. Jamaa wetu Safi aliamua kutafuta kikosi cha wanakomandoza. Sikiza, jamaa wetu Safi aliamua kutafuta kikosi cha wanakomandoza, zaidi wanakomandoza ambao ataweza kuja kuwatumia kwa sasa hivi na kudunda kwa ule msitu shesha. Kwa nini atafuta wanakomandoza, mtazamaji? Kisa na maana ndani ile ukipenda Sundarbans Forest ni mahali ambapo kunaaminika kuna mwanataiga na ambaye ni mweupe. Na yule mwanataiga na ambaye ni mweupe ni mwanataiga na ambaye duniani huwaga yaaminika kwamba na kweti ni mwanataiga na ambaye ni hatari kubwa tena zaidi hapa. Kumbuka venye ambavyo kaweza kuja kukashifiwa na kuweza kuja kuonywa na yule mama kudunda ndani ya Sadabanda kupata kutayarisha maisha na mboni ya kwake, lakini kwa mapenzi na mkogo mpenda brother yake uishi maskini wa Mungu kijana wetu kilipenda Safi akaweza kuja kupata kukosa otherwise, na kwa sababu akaweza kuja kuonelea kwa sasa hivi ni mara moja kuja kutafuta kilipenda the best of the best, the best of the best, na ambao ataweza kuja kumsaidia kijana wetu Safi mara moja kuja kupata kududa upande wa pili na kududa ndani ya Sadabanda. Unaona? Kududa mara moja na kududa ndani ya Sadabanda Forest. Cheki maneno mambo, ndugu brother wapenzi watazamaji, ambacho kijana wetu kilipenda Safi shasha kikosi ambacho kijana wetu Safi kupata kukitafuta hapa, na hawa wote ni mapara komandoza, mapara komandoza kuweza kuja kupata kuwatumia kwa sasa hivi ndani ya Sundarbans Forest. Neno mambo, ndugu brother wapenzi watazamaji, kuweza kuja kujiandaa design kama hiyo ukipenda mabunduki mzito mzito shasha, kuchukua mabunduki mzito mzito, masilaha ambazo ni mzito mzito, muende ni yule ukipenda mnyama. Na this time round si eti wanataka kuja kumwangamiza mnyama, mtazamaji, abana, kitu tu na ambacho wanakitaka maisha ule mnyama, ili mradi waweze kuja kupata mwili wake brother yake kijana wetu nani, kijana wetu Safia. Right, venye ambavyo mtazamaji kataumana hapa ya kwamba nakutia ni kazi ya ukipenda kusosi mkate kudunda ndani ya Sadabanda na kuchomoka upande wa pili ndani ya Sadabanda, na pale kijana utakaweza kujikuonyesha it is a one calculated move. Tunaingia ndani huo msitu, tutafute mahali na ambapo huyo mwanataiga aliyopo, tuzubaishe yule mwanataiga, ama hata kana kwamba tuweze kuja kumkamata, na kisha baada ya kupata mwili wa brother yetu tumwachilie yule mwanataiga aweze kuja kupata kutamburuka. Sikiza jamaa akiwafahamisha hapa
ये मेरा personal mission है। अगर किसी को कोई आपत्ति mission
ya tuweze kuja kupata kumpata yule mwanataiga, na mara moja brother yetu tukiweza kuja kumuona, tuchukue mwili wa bradhangu na tuweze kuja kupata kuchomoka ara zenye hizi. Kuna kamanzi kwa jina la CJ miongoni mwa wale ukipenda wajinga zaidi wanapara komandoza na mpaka waweza kuja kupata kuchukuliwa na kudunda upande wa pili, upande wa Sadabanda Forest. Kwamba nakuti mtazamaji hapa, ai hapa shasha huu msitu ni mahali ambapo pia wanapolisi huwaga wanaogopa kuingia ndani ya isi. Mwanzo yule mwanataiga anakuaga ole kuenugo shasha mwanataiga namba ni wa hali ya juu, ni hatari kubwa tena zaidi ya sababu kubwa tena zaidi ya nadra yote kuweza kuja kupata kudunda upande wa ndani shisha. Kwa jina la Madhu, elewa kuna jamaa kwa jina la Madhu kuonyesha venye ambavyo kwa sasa hivi kutamburuka na mara moja waweza kuja kupata kudunda hadi mahali ambapo yule mwanataiga kupata kudunda kuja kupata mahali ambapo yule mwanataiga aliyopo. Maneno right ra sha niche mtu yazidi kubunga na wale ukipenda wanakomandoza. Na mtazamaji ushike, hawa wote wanakomandoza, si eti ni kusaidia na ambako wanasaidia mtazamaji, abana.
Kila moja ni kiwango cha pesa ambazo akaweza kuja kuahidiwa na kijana wetu Safi, kana kwamba tadunda ndani ya Sada Banda na kuchomoka akiwa na nani na mwili zaidi ukilipenda wa kijana wetu Safi hapa. Mwanzo kana kwamba kuna kitu ambacho Safi huwaga anakipenda, kana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anakipenda ni brother yake zaidi ukilipenda yule mwana photographer shasha, na kwa sababu ameapa ya kwamba na kweti kudunda ndani ya Sada Banda na kuchomoka na brother yake this time round ndicho kitu ambacho kwa sasa hivi ataweza kuja kupata kukifanya hisia. Alright. Wakatamaa kadhalika njia ambayo kaweza kuja kuahidiwa hapa kuja kupata kuonyeshwa na yule mjinga atambulika naye kama vile Ushasha. Aita ya kwanza ikaweza kuja kupita bradhi zidi kutamburuka venye ambavyo zidi kufahamishwa na yule jitu kwa jina la Madhu. We alright. Pia ndani ya maji kuna nini hapa? Sasa kila mmoja aliweza kuja kutulia hapa gangari kwamba na kuti ndani ya maji kitu ambacho sio cha kawaida hapa, lakini punde si punde kuja kupata kuchomoka kamanzi kwa jina la Hampa. Umeona? Kuja kupata kuchomoka manzi kwa jina la Hampa. Kumbe huyu manzi kwa jina la Hampa, naye Hampa anakuwaga ni muwindaji. Umeona? Hampa anakuwaga ni muwindaji. Akaweza kuja kupata kuuliza hii abaya itaweza kuja kuchomoka vipi ya kwamba na kwetu watu kama nyinyi watu namba mko na death wish mkamukuweza kuja kupata kududa ndani ya Sadabanda. Haya, lakini kijana wetu akaweza kuja kuonyesha zaidi ukipenda kijana kwa jina la Safi. Safi akaambia kwamba na kutipia huyu Hampa tena kuwa ni muwindaji, she is a retired para commando ambaye ataweza kuja kupata kuchomoka akiwa wa hoja zaidi ya komishoni ambayo nataka kwenda kuifanyia upande wa pili ndani ya Sadabanza. Kuna jamaa ama kipenda, kuna jitu kwa jina la Safi, manzi kwa jina la Hampa, Kashmir, jamaa ambaye pia yuko kwenye kile kikosi Bahira. Right, jitu kwa jina la Madhu, ikiwemo kamanzi kwa jina la CJ. Lakini sasa mtazamaji, CJ na manzi wetu Hampa walikuja kubonga bonga hapa mtazamaji. Mwanzo sio muda na wakati wa kwanza wake Hampa kuweza kuja kwenda kufanya ukipenda uwindaji. Lakini uwindaji ambao wafanyika kwa sasa hivi na uwindaji ambao ni wa hali ya juu IC. Na wacha wacha. Uende kwa ule uwindaji ambao unafanya kwa sasa hivi ukaweza kuja kupata kusababisha wengi wao kapata kuja kuiaga dunia IC. Watu wameapa ya kwamba na kweti mwili wa brother akiweza kuja kubaki upande wa pili kwa msitu. Penda hivyo kupata kuchukua ni ule mwili shasha. Tamba mtazamaji, dunda nini ni ndani ya ule msitu, na venye na baba mtazamaji wanatamburuka, nataka ushike, wanafuata trailer mkipenda njia kuonyesha na yule mjinga naye kama vile madhuo ta cheki maneno pata kuona venye na baba sasa mambo kuja kutulia hapa we J kama gateremshiwe sio kukilipenda kuzidi akijinua juu design kama hiyo. Haya, hata mimi nishawahi kuwa mwindaji wakati mmoja, nafikiria kwamba na kote yule tiger akapitia hapa, akaambua tutaki mtu ambaye nafikiria, tunataka mtu ambaye kuna uhakika ya kwamba na kuti tiger akaweza kuja kupata kupita hapa. Alright. Ni bado wazidi kujaribu kutafuta trailer na kutafuta venye ambavyo tutaweza kuja kumpata ni yule mwana tiger shasha. Okay, ya. Cheki maneno. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Mwanzo naye Jamali Bwaje na Madhu. Madhu aliweza kuja kumwahidia na akamhakikishia kwamba na koti usiku wa leo. Siku ya leo haitaweza kuja kupata kupita. Itaweza kuja kupata kumuona yule mwana tiger. Sawa cha. Aweza kuja kumpata ukilipenda brother yake kijana wetu. Tusafia. Okay, ya. Cheki maneno. Sura mambo ndugu brother wapenzi watazamaji. Walizidi kutambaa, wakatambaa wakidunda kwa ule msitu taratibu upesi design kama hii shasha. Asante sana. Ea. Babarai. Uko na hakika kwamba na kutinjia ambayo tunatamburuka na kuelekea nayo ndio njia ambayo tutapata yule mwana tiger. Hapo babarai. Hata venye ambavyo wanaonyesha. Si. Tutaweza kuja kupata kumpata ni yule mwana tiger. Kwamba na kutuko zile trili tatu ambazo kaweza kuja kupatiwa pale. Ile tunjia tutatu ambazo tukaweza kuja kupatiwa pale. I see. Maskini wa Mungu hajaweza kuja kupata kuona dalili yule mwana tiger na wacha wacha. Yaonekana kwamba na kuti mahali ambapo pelekwa na Madhu, mazi sio mahali ambapo yule mwana tiger aliyopo. Wacha wacha. Kumbe na yule ukilipenda mwana ukilipenda. Mama ambaye ni mlinzi wa zile misitu aliweza kuja kuona kwamba na kweti wenzetu wakadunda kwa zile misitu brother. Wacha wacha. Manzi hapa nimeweza kuja kuona mmea ambao ni wa kuogofya kabua mumetagwo male mahiti. Ati male mahiti.
Si nilisikiaga ya kwamba na kwetikale mahiti ni kamfupa fulani na mbako nikagumu sana ndani ya binadamu. Akaabua sasa akikula hako mikono yake itakuwa migumu ni kana kwamba huwaga anatembea na mikono.
और याद रहे, के जन्म में ऐसे
Alright. Haya, niliwa bado mtazamaji wazidi kutafuta trailer ya kuweza kuja kumpata ni yule mwana tiger hapa.
चुपचाप काम करो। सुखी
Asante sana. Hivyo ukaweza kuja kuonyeshwa hii Vavarai. Kwamba na tunajua mambo kuhusiana na yule mwana tiger. Kwani kakaweza kuja kupata kumana vipi hapa? Kidogo hivi kilipenda kuchomoka upande wa ndani, walianza kusikia masauti ni kana kwamba kuna mwana tiger na ambayo karibia hapa. Cheki maneno. Na kwa hiyo sababu kijana wetu Safi wakiwa na jitu kwa jina la Bira wakaweza kuja kupata kuchomoka na kududa upande wa ndani shisha. Na Vavarai mjichunga mwanzo, huyu ni mwana tiger ambaye mnasikia ni hatari kubwa ni hapa duniani. Na ni kweli mtazamaji, kudunda hapa wakapata makucha ya tiger. Unaona? Wakapata makucha ya tiger. Kwamba na kutepa ndio njia mahali na ambapo tiger huwa yuwapitia shisha. Maneno mara moja kuweka nini? Ni kuweka mitego shisha. Kwamba na kutiona mwana tiger akipitia hapa kupata kubababambwa na zile mitego. No. Yeah. Sha. Kama hiyo ile mabobi traps kumkamata yule mwana tiger shisha. Kisha kawaya kakonde ya jabu. Jitu kwa jina la Bira akaweza kuja kupata kuweka kawaya kakonde tena zaidi ya jina la CJ. Ukilipenda ujuzi wake design kama hiyo kupata kumkamata nani? Ni yule mwana tiger. Sasa mtazamaji, elewa tiger. Tiger aweza kuja kududa hapa, lazima asikie kitu. Unaona? Kitu ambacho kitafanya tiger adunde mahali ambapo aliyopo shisha. Kuja kupata kujiseti. Panda juu ya miti shisha. Panda juu ya miti design kama hiyo. Yeah. Seti design kama hiyo. Ngoja yule mwana white tiger shisha. Yona. Dogo. Na sasa nani ambaye ataweza kuja kuachwa hapa akiwa kama decoy? Bavarai tini yenema aliweza kuja kudai kijana kwa jina la Madhu. Madhu ni dale, niye ni dale. Akabu, unajua ni yasaje? Wewe tu ndiye ambaye hauna nyama, hata ukikufa tutaenda hasara. Guy, we huyo tiger anakulaga watu watatu akiwa peke yake, na mimi niweze kuja kupata kwa cha RS juzi nikiwa peke yangu. Akabona kijana wetu Safi, sikiza. Vavarai, si tumejua mwana tiger huwaga anapita hapa hii. Tunataka tu tumshike. Tukishika huyo mwana tiger tumfungie hapa, na kisha sasa tufuate hii njia tufike mahali ambapo tiger huwaga analala, huenda ndiko mahali ambapo akapeleka bradhangu. Sawa? Ngai matini ye president ni ndarega ndugu. Nimekataa mimi kama Madhu. Madhu akaabua Vavarai ye. Wacha kukataa, kubali mbio mbio. Kubali ya kwamba na kwetu wende na mbota wacho hapa. Ngai nini ndiretigera meni. Akaambiwa ukiona yule mwana tiger uingie hapa mbio mbio na yeye apite hapa. Akipita hapa kuingia ni rahisi, lakini akiingia kamlango kajifunge mara moja. Nima. For example, guy, we yani sasa hata kama hali na hapo hamna huruma na mimi, mnawezaje kuniambia niingie ndani? Akaonyeshwa for example, utaingia hivyo mlango ijifunge. Ikijifunga itajifunga yule mwana tiger akiwa upande wa ndani shisha. Na sasa uchiki kwamba na kutibado yule mama akiwa na polisi. Yule mama akiwa na polisi yuwazidi kudunda mahali na ambapo kaweza kuja kuona kwamba na kitu kuna meli. Kama kaweza kujikusika ndani ya the Sundarbans Forest. Bunduki mkononi shisha. Bunduki mkononi yule mwana tiger cheki. White tiger. Tiger. Kuti yule mwana tiger ni tiger ambaye ni hatari kubwa tena zaidi, kamanzi kwa jina la CJ. Ewe. Kamanzi kwa jina la CJ, na pia CJ ameweza kuja kupata kutulia zake hapa. Kisha wacha kwanza ambapo jamaa kaweza kuja kuachiwa ni scarf na ambayo ilikuwa na damu ya mtoto wa yule mwana tiger shasha. Na kwa sababu tiger mahali ambapo alikuwaga harufu ya damu, na kwa sababu mbio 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 tiger iweze kuja kupata kodonda shasha. Hiyo sababu Madhu, oye Madhu Jina ambavyo umekonda kukonda. Oi. Cheki na wenzetu wako gangari tena pozi kabisa, waweze kuja kumpata ni yule mwana tiger shasha. Wanataka kumfungia yule mwana tiger, sio amwangamize mtazamaji, abana kuja kumfungia ana kupata kutumia ile njia na kwamba ataweza kuja kupata ukipenda mwili wa brother yake kijana wetu hapa Safi shasha. We, kwa nini tumekaa hapa sana na yule mwana tiger hakuji? Chiki venye Na wasorora. Makosa. Nini? Yule mwanataiga alianza kukuingilia shasha. We mavu na ambaye naingisha uoga hapa vara ile gora. Nitahepa mimi. Ai, nitaweza kuchomoka chewa kadabradhi. Cheki wale wanapara komandoza wako series mnazukta. Ili mradi sasa yule mwanataiga kuja kupata kuleta hitilafu na kuleta upuzi wake hapa, waweze kuja kupata kumimina marisasi. Awacha jina la CJ ilimfahamisha hepa. Akaona vijana wao wameingia, kuja kufanya nini? Kupita pale kwa mlango kakajifunga. Kamata maskini wa Mungu jamaa wetu Madhu. Dadai cheki na wacha wacha. Kumbe unataka kuweza kuja kupata kududa ndani ile burungo. Kujifunga. Uhepa pamoja na lile burungo. Wacha cheki. Nataka kuja kumkamata upande wa ndani. Lakini ili mradi mtazamaji ujue kwamba na kutuyu mwanataiga ni hatari. Kale kanyumba na ambako litengeneza kakukamata mwanataiga. Mwanataiga alivunja vunja design kama hiyo. Na kisha ruka mwanataiga akitaka kuja kuwa sosi brother. Na kisha na maana nataka hey, wacha wacha. Siku ya kwanza mwanataiga aliweza kuja kupata kujipa shughuli, na kwa hiyo sababu sasa wakaweza kuja kwa ile maze maze, unajua ni asaje, huenda kwa sasa hivi hatutaweza kuja kupata ukilipenda kuona mwili wa brother yangu hapa. Lakini amini simini jitu kwa jina la Safi. Safi aliweza kuja kupata kuonyesha na kuonyesha vizuri tena zaidi, akianga tuweze tukaje kupata kuchomoka ardhi hizi. Manake rangu tu kitu ambacho nilikuwa nacho ni hapa duniani, na akaweza kuja kupata kuchukuliwa na yule mwanataiga. Na kwa hiyo sababu, tafadhali tafadhali naomba tu muweze kuja kupata kunisaidia, hata kana kwamba ni kipato ambacho ni cha hali ya juu na ambacho mtaweza kuja kuomba niweze kuja kupata ni kuwapatia mara moja, nitaweza kuja kupata kufanya design kama hiyo.
को शूट करने आए हैं।
तुझे पैसे का जरूरत है ना?
Asante sana. Alright. Naye Madhudia na ambaye analeta shida. Vavarai. Yaani mimi mkaniweka kama bait. Yeah? Mkaji kata baiti niweze kuja kukuliwa na kumbe naye yule manzi namba kaweza kuja kududa hapa. Yaani kale kamanzi kwa jina la
दादा।
Hampa. Yule manzi kwa jina la Hampa ni dadake Madhu. Madhu akasema kwani hata hamunaga huruma na wewe ni dadangu hapa, na badala ya kusema ya kwamba na kutisifanywa mambo kama hayo, imagine ni na mstari wa mbele kusema ya kwamba na kutiniweza kuja kupata kufanywa mambo kama hayo. Alright. Kijana wetu Safi hapa. Na Safi ndiye namba yako na mawazo mbaya mbovu. Akiuliza huenda itachomoka vipi? Huenda kana kwamba ataweza kuja kupata kumuona brother yake muda ama na wakati wowote pale. Aha.
ये खून का निशान छोटा ले लीजिए।
Akaambiwa okay. Huenda sasa tukitumia hii damu zaidi damu ya yule mtoto wake yule mwana Taiga, yule Taiga na kasirika na kukasirika mbaya mbovu hapa. Kwa sababu kafahamishwa na lile jitu kwa jina la Safi. Jambo ambalo ataweza kuja kulifanya kwa sasa hivi, wajaribu tu venye ambavyo wataweza kuja kupata kumkamata yule mwana Taiga. Mbele mtazamaji, nataka weza kuja kushika na kushika tena, sio kumuangamiza na ambako nataka kuja kuangamiza Taiga. Abana, kitu tu ambacho wanakitaka, wanataka mwili wa brother yao na ambaye kaweza kuja kupata kufanya nini? Ni kuangamizwa na yule mwana Taiga.
Okay.
Alright. Okay, yeah. Tuweze kuja kupata kuna vijana ambao sasa mambo yataweza kuja kutulia hapa. Manake wote kati ni wale wanapara komandoza. Wale wanapara komandoza walimuonyesha jamaa wetu ya kwamba na kweti watajaribu mara moja na tena mara moja ya mwisho. Unaona? Watajaribu na tena kujaribu mara moja ya mwisho, na kana kwamba this time round itaweza kuja kupata kuongajiwe. Maskini wa Mungu jamaa aweze kuja kuita watu wa kwao wapate kumsaidia nani? Kijana wetu. Kijana wetu sasa ukipenda Safi. Alright. Barabara. Jamaa yule aleta shida hapa akimfahamisha Madhu, unajua ni asije. Wewe watoto walete tushira tuige turu. Umetupeleka kwa njia mingi na ambazo ni mbovu mbovu. Na kwa hiyo sababu this time round kana kwamba nakuweza kukumbuka mahali ambapo palikuwa na majificho yule ukipenda mwana Taiga. Ndiko mahali ambapo kwa sasa hivi tunataka kuweza kuja kupata kupelekwa Aisea. Alright. Barabara. Shibasha. Kijana wetu Safi wakiwa na Madhu hapa wazidi kubonga bonga design kama hiyo shasha. Sasa hii ni jaribio tena la mwisho. Hii jaribio ikiweza kuja kupata kugonga mwamba, maskini wa Mungu jamaa wetu ataweza kuja kujipanga na watu wa kwao. Maskini. Alright. Haya, na kwa hiyo sababu tuweze kuona vile ambavyo kataweza kuja kupata kutulia hapa. Cheki. Mwanzo sasa waliapa kwamba na kutaweza kuja kupata ukipenda ni kumuinda na kumuinda yule mwanataiga venye ambavyo kunafaa hapa. We, kuna vitu ambazo mmezisikia kule kwa msitu.
मारते उसको।
Mwanzo kumbe nako ndani ya msitu mtazamaji, Ndani ya msitu kuna mjinga tambulikanaye kama vile kipenda Pandita. Na kumbe naye Pandita akaweza kuja kupata kududa ardhi mtazamaji, akiwa muwindaji na balikuwa ni muwindaji haramu, amini usiamini. Na wacha wacha akaweza kuja kuahidiwa pesa ambazo zitaweza kuja kupata kuchomoka zikiwa pesa mingi, huenda ataweza kuja kumpata ni yule mwanataiga na kuweza kuja kupata kupeleka ngozi ni ya yule mwanataiga, amini usiamini brother. Wacha wacha. Alright. Tuweza kuja kupata kuona vijana ambavyo sasa mambo yataweza kuja kutulia hapa. Maana yake mbio mbio aliweza kuja kupata ni kurekebisha lile ndudu ama kilipenda bota. Ili mradi wazidi kutamburuka na kutamburuka kumtafuta ni yule mwanataiga.
इस बोट को उस बोट से बांध दो।
Alright. Na kwa hiyo sababu akaabua Vavari hapa ni kutumia kili kazi inafanyika mara moja. Tutashindaje hapa tukiwinda kitu ambacho tukipati, tuweze kuja kupata kutumia akili zetu venye ambavyo kunafaa. Wakaambua na Pundita, sio lazima tuweze kuja kupata kuwinda yule mwanataiga. Abana. Tunaweza angamiza yule mwanataiga na itakuwa ni virahisi tena zaidi sasa hivi kuweza kuja kupata ukipenda mwili na mbona wa brother yako, amini usiamini. Lakini kwa jambo ambalo Safia Koga alitaka, Safia Koga atakaweza kuja kupata kuchomoka kana kwamba ni wawindaji haramu, elewa akapata kuja kumwangamiza ni yule mwanataiga.
कितना दूर है यहाँ से?
Alright. Na kwa hiyo sababu sasa unaonaje Safi? Tugo ikatia. Mazeka ataweza kuja kupata kuchomoka vipi? Aha. Safi akawaambia sasa ni mida na nyakati zake tudude na kutafuta yule mwanataiga. Mwanzo kuchomoka kwa msitu ndicho kitu ambacho kwa sasa hivi ameapa hataweza kuja kupata kukifanya. Sasa wakati ambapo anachomoka design kama hiyo, upande wa kijiji kitambulikanacho kama vile Dedero. Unaona? Upande wa Dedero. Sasa mtazamaji wenye ambao huwa wanauliza, Dedero ni wapi? This time round nawapeleka moja kwa moja hadi upande wa Dedero. Dedero ndiko mahali ambapo kuna kuwa na watu wengi ambao hawajachanuka. Unaona? Ndio huyu mrefu. Ni mtu ambaye hajachanuka. Ayaye. Ulimu yaye. Na sasa huku kufanya harusi, cheki venye ambavyo harusi ya Dedero huwaga inafanywa. Unawekelewa nyuki design kama hiyo. Haya. Na sasa wale nyuki wakikupenda na kisha wamwagiliwe bibi harusi wampende mara moja, ina maana ya kwamba na kweti nyinyi mtaoana na kukuwa na familia na ambao ni tamu. Haya, zikapenda mrefu design kama hiyo. Mrefu wa hakoa. Enga. Enga njuki. Unaona? Ila sasa mtazamaji, hii ni mapenzi. Mapenzi ya Dedero. Yaye. Haya. Kuja kuona sasa mtazamaji kana kwamba nyuki zitaweza kuja kupata kumpenda manzi. Ye, na manzi agatura tuthu akaambua gituraturwo kwamba na kutiri harusi itaweza kuja kupata kuchomoka. Ikiwa ni ya kufana hapa. Pia zile nyuki zikaanza kupanda midhee. Ululu yaye. Maneno. Panda midhee design kama hiyo. Gaiye, manzi ina maana ya kwamba na kati harusi yetu itakuwa bombe. Wacha wacha. Na kisha na maana kawaida waanze kucheza ngoma za tamaduni. Ate muthiĩte kũagendia aya ulole aye. Zaidi tu kama na mtu mtazamaji walianza kutucheza cheza hapa. Kuarifia kwamba na kuna mjinga kwa jina la Pundita. Kuna mjinga kwa jina la Pundita na ambaye anataka kuja kumwangamiza yule mwanaswara. Kidogo hivi kumbe watu kuchomoka pande wa Dedero wanajua hadi kujifanya design ya invisibility. Lakini manze kuambia mnajua ni aje, hawa ni watu ambao wanakuwa ni friendly friendly na si watu ambao ni wabaya.
और भेस बदलकर कहीं भी छुप सकते हैं।
Ya, si watu ambao wataweza kuja kupata kutufanyia madhambi, bali ni watu ambao wataweza kuja kupata kuchomoka kwa watu ambao ni wahoja. Bila shaka ni this time round. Sababu design boli uwanja bado mdogo. Alright. Venye ambavyo bado zile nyuki zidi kutaburuka kwake disho zinachomoka design kama hiyo. Yeah. Alright. Kwa kawaida harusi iweze kuja kupata kutamba brother. Design kama hiyo shisha. Alright. Kuweza kuja kujibamba yake mrefu na midhewa akaweza kuja kupata kufunga ndoa brother. Dadae. Alright. Ambalo kaweza kuja kupata kufurahisha wenzetu. Ukaona kwamba na kutaweza kuja kupata kutulia hapa kwa usiku wa leo ukilipenda mtazamaji. Ngore siku ambayo itaweza kuja kufuatia kupata kuchomoka ni anga zinywezi na kududa mahali ambapo yule mwanatega sasa moja waweza kuja kupata ni kumuwinda winda na kuchekeka na kwamba taweza kuja kumkamata ni yule mwanatega. Nino. Hey. Alright. Haya. Na kumbe sasa na yule mwana akiwa na polisi kupata kufahamishwa exact location point ambayo baada ya kuweza kuja kupata kuchomoka na kududa na meli mahali ambapo aliopo brother.
Na kutikijana utu safi akaweza kuja kuomba na kuomba tena ni yule mama asiweze kuja kupata kududa upande wa Sundarbans Forest, ambapo paminika kwamba na kutemana Tiger. Na Tiger ni Tiger namba sio Freddy, hapendi binadamu kwa njia yoyote brother sana, sababu sasa mama exactly mahali ambapo wenzetu waliopo ulia kwa kule mahali ambapo kunachezwa dansi, anacheza kapuka lingala na zinginezo brother. Dai mama bimbio waweza kuja kupata kudunda, wenzetu kaanza kuambiana manze ni kubaya jo, wacha kumbe mama kuweza kuja kufika hapa ikawa ya kwamba na kutina wenzetu kaweza kuja kupata kutamburuka na hakuweza kuja kumpata ukilipenda maskini wa Mungu. Kijana wetu Safi akaweza kuja kupata ukilipenda kikosi na ambacho Safi akaweza kuja kupata kududa nacho hapa. Baadaye nyakati ni zile za usiku usiku mtazamaji, na sasa kulala ingeliweza kuja kupata kuchomoka ikiwa ni ngoli muda na wakati na ambapo yule mwanatega kwa sasa hivi kuja kupata ni kuvamia na kuweza kuja kupata kuvamia kuweza kuja kupata kuwa sosi na wacheke kwamba na kutimaza na wafahamisha mnajua ni yasaje karibu tena zaidi kufika majificho ya yule mwanataiga, na kwa hiyo sababu sasa hapo tukifika sio taiga moja namba tutaweza kuja kumpata, bali tutaweza kuja kuwapata wanataiga wengi wa aina tofauti tofauti. Chawacha lakini kama yuko ni imani ya kwamba na kweti anga zenye hizo huenda taweza kuja kumpata ukilipenda brother yake kijana wetu Safi. Right. Huenda tutaweza kuja kumpata ukilipenda kijana. Imani na ambao madhi walionayo. Wacha. Wazidi kuona ukungu design kama hiyo. Ona gefi, ai gefi na ambacho ni ukilipenda kingi brother. Ai. Huu ukungu brother brother. Maana ya kwamba na kweti kupata kududa katikati na katikati kabisa kabisa mwili ukilipenda Sundarbans Forest. Na mtazamaji, mahali na ambapo sasa waliopo, it is a matter between life and death. Bishi kuweza kuja kupata kuchomoka hapa sasa hivi kuja kupata kuchomoka kiwanguli, manake yule mwana wa Tiger peke yake sina ambaye alikuwa yuishi ndani ya Sundarbans Forest. Walikuwaga ni aina mingi za wanataiga na walikuwaga waishi upande wa pili, upande wa Sundarbans Forest. Hoyo yai nene tena zaidi ya manake jamaa tuliweza kuja kudai kwamba na kweti wazidi kutamburuka na kutamburuka na kutamburuka kabisa kabisa, akitumaiya kwamba na kweti huenda kwa sasa hivi waliweza kuja kumpata ukilipenda brother yake muda ai na wakati wowote pale. Alright. No. Waliweza kuja kupata kupita ule ukungu. Tamba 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 tamba. Ruka na kutamburuka na kutamburuka mtazamaji. Tunda. Eh? Wako sasa interior brother. Wako interior ya Sadabanda. Na kana kwamba alikuwa anatumia kilipenda maji design kama hiyo, huenda mambo yangaliweza kuja kupata kuchomoka kiwa madhambi. Sasa magogo wanapita hapa. Kwa orue mtakufa vibaya jo. Imagine hadi magogo wanawaonya. Pia mazee mtadedi vibaya. Lakini majamaa wameamua kwamba na kweti pesa ni nyingi, pesa ni pesa, gaji ni gaji, gato ni gato. Na kwa hiyo sababu ukisikia kwamba nakutaweza kuja kupata kupatiwa pesa mara moja, waweza kuja kufanya nini? Ni kuzidi kudunda. Kisha sasa Karudo waweza kuja kutumia design kama hiyo na parachute design kama hiyo, na ambako kana peperusho design kama hiyo na upepo kuja kupata kutazama kana kwamba tamuona ni yule mwanataiga. Cheki maneno wadadai. Na sasa leo magogo zinaburuka hapa, magogo ndio ambazo zilishaga ni gatu gaka manzinani ambaye akaweza kuja kupata kuleta kompe kompe juu safi manzi wana tuletea kigogo na ambacho ni kikubwa kutuliko. Wacha wacha. Sasa zile vigogo zikasikia wivu zikaamua kuvamia ile parachute. Cheki. Ela manzi ni kutambuka na tambuka design kama hiyo, akitazama kana kwamba huenda taweza kuja kumuona yule mwana tiger, lakini sasa vigogo zilikasirika. We, manzi nani una ambaye analeta kompe? Na kwanza ako na mabawa kubwa kubwa kutuliko. Wacha wacha. Manzi kitazama tazama design kama hiyo, Wishi aliweza kuja kupata kuona na kuona mahali na ambapo yule mwana tiger alikuwa brother wadadai. Na akaweza kuja kuambia kwamba na kitu upande wa chini kuna kitu ambacho nikiona kikitaburuka, lakini magogo zilisikia wivu. Kwa nini unapeperuka na hauna mabawa? Wacha maskini wa Mungu, manzi alianza design kama hiyo shasha kasemekana kwamba na Manzi wavamiwa na wacha wacha ile manzi ataweza kuja kupata kutua mahali ambapo meliopo ataweza kuja kupata kutua ndani ya ule msitu wa dadai, na kwa sababu brother lazima angaliweza kuja kupata kuchomoka kwa lile meli wa sasa hivi wadunde mahali ambapo wamami aliyopo. Cheki maneno wa na kisha manzi akauliza uko fiti, are you alright? Manzi wetu akapata kuja kuonyesha kwamba na kuti uko fiti, uko fiti ajabu shisha. Na kisha kidogo hivi manzi akaanza kusikia msema, ukipenda msema kweli. Manzi ni kukuja na kuja juu kaye manzi, mimi sina ubaya na msema kweli. Akaabu uko kwangu, uko kwa territory zangu manzi, manzi uko kwa territory zangu juu. Ea. Maskini wa Mungu manzi wetu CJ. Chunga CJ. Jichunga CJ. Aisha. Manzi wasikia kuna kitu ambacho kinakuja hapa. Sasa mbio mbio mami. Kuja kupata kujipa miondoko. Kuja kupata kuhepa. Lakini maskini wa Mungu wa mami upande wa mbele. Uishi aliweza kuja kupata na kikosi kingine mtazamaji, na ambacho pia kikaweza kuja kupata kududa kwa msitu. Brother. Mnakamata nani nyang'ao? Maneno. Manzi wetu CJ. Mwambia Vavarai mno kamata CJ pando mkono mchezo kale kwa jina la CJ. Elo chini kikosi ambacho kikadunda hapa, kikosi cha wanapocha za wetu CJ atekana wadadai design kama hiyo. Wa. Wengi hapa ni wengi wajinga hapa wakiwa kama mapocha za sababu wa mami itabidi uweze kuja kupata kujichunga design kama hiyo, na kisha bado azidi kukabiliana nao hapa brother. Ala, lakini kidogo vimaskini wa Mungu manzi aliweza kuja kuhandwa na mjinga atabulikanaye kama vile Krisha. Na kumbe sasa naye Krisha sababu yake kuweza kuja kupata kududa hapa mtazamaji, alikuwa yotaka kuweza kuja kupata kumteka nyara na yule mnyama maze maze aweze kwenda kumuuza upande wa pili na kumuuza ukilipenda upande wa Brazil. Amini usiamini brother wadadai. Na kwa sababu aliweza kuja kupata kumhanda, lakini punde si punde cheki wakati na mpo anahanda manzi design kama hiyo. Na manzi unajua ni asaje? Hebu tuambie mkafikisha wapi maneno ya kuweza kuja kupata kumwinda? Punde wenzetu walidunda wengi na mko wachache, na wacha hivyo, kila mmoja akaweza kuja kupata kuegeza mwa bunduki. Akaambiwa Vavara, iweka bunduki lako kando. Enyewe Krishi kutazama adhani enyewe mtu waga napigana jo. Ni kweli najihoria, lakini manze inaonekana hapa mkaweza kuja kuni bypass. Na baada jamaa yojichecha pale akiwaambia kwamba na kutinyi ndio namba mtaweka masiraha kando. Ha. Madhu aliduda Vavara ni wewe wagothwo. Ushaigongwa. Wachana na dadangu mara moja, weka hilo ukipenda buruki lako kando. Alright.
कितनी दूर?
Na kumbe naye manzi kutazama akaona ya kwamba na kutimuna tiger ni kumuoka na muoka. We, manze tuko hapa tunahandana na tiger ni kukuja na kuja. Dakamoti kama ke. Msijali sisi ni wengi. Ati nyinyi ni wengi. Ya kwamba na kweti tiger piga 36 akiwa hajakula rancha na hajakula sapa na acha wacha ni kumuoka na muoko brother. Dai tiki. Hivyo tazama kwenye mtambo wa kukipenda pale tuna dunda mataiga watatu. Wacha inabidi tuweze kuja kupata kujipa mashughuli, tuweze kuja kupata kushughulika hapa. Chomoka kukiwa kubaya. Cheki ya koja Elewa sasa, wanaona ya kwamba na Tiger yuko karibu na tena yuko karibu kabisa. Yule mwana tiger yuko karibu. Ai. Na yuko karibu kabisa. We, uragwa ile ketwabe tuthie meni. Kufageni wacha tuende.
Tiger को मार।
Maskini. Ili uje mtu kuchomoka hapa itakuwa ni ngori. Mwanzo nikakufahamisha tena na tena kwamba nakuti anautaka mwili wa brother yake.
Everybody back to base. Go.
Alright. Moja tuweze kuja kupata kuchomoka pale kwa biza. Sasa tuweze kuja kupata na kukuingilia na brungo ambazo ni za kuinda yule nani? Tiger shasha. Kupata kuchukua mara moja brungo za kupata kuja kumwinda yule mwana tiger, ili mradi kwa sasa hivi kupata kumweka ndani ya trapa. Ora.
Mbio kuja kupata kuchukua zile burungo IC ambazo sikia ya kwamba na kwa sasa hivi kuja kupata kuzitumia na kumweka yule mwanatega ndani ya trapa. Chekia. Alright. Mundu wa hore tuko nake. Wacha. Huyo ni mtu ambaye ameweza kuja kupita na yeye hapo. Ambaye kaweza kuja kupita na yeye hakuwa ni taiga na ambaye ni mweusi brother. Mweupe. Mwingine akapitwa na yeye brother. Baadaye na bado wazidi kutaburuka design kama hiyo. Mbio mbio eti waenda kutafuta trapa la kuweza kuja kupata kumkamata yule mwana taiga brother. Weshi. Alai. Mbio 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 kuja kutafuta ukilipenda track hapa. Traps. Traps. Maskini wa Mungu wa mami upande wa chini, lakini mbio mbio gaiye manzi, hata Mungu waga na saidia mwenye namba kapata kuja kujisaidia hapa. Manzi roho ya dunda hapa ni ya Honda. Baadaye kuchomoka mbio mbio design kama hiyo, mkononi stand by. Sema kweli sorora hapa kuwafuata brother. Alai. We ma gaye manzi, mimi sitaki mabaya. Sasa manzi, mara moja manzi, yesha ni aweze kuja kutafuta mahali pa kujificha. Sasa mahali ambapo kaweza kuja kuona pa kujificha, aliweza kuja kumuona yule jitu kwa jina la Krisha. Pia Krisha manzi, unajua ni yasaje, acha kufa gumo kahale, tuweze kuja kupata kujificha hapo. Epuke ni yule mwana taiga. Jaribu kuweza kuja kupata kurejea upande wa Russia, akaambia manzi, ukipata kuja kurejea ardhi hizo kumtafuta manzi, pia wewe utaweza kuja kupata kuiaga dunia. Akamfahamisha ni limo madhu, lazima niweze kuja kupata kurejea upande wa Russia kupata kumchukua yule manzi kwa jina la CJ na wacha wacha taiga ni kududa na dunda. Maskini manzi liweza kuja kwenye ganywa mkufu na mboni wa teremsho design kama hiyo, na yule mwana taiga brother brother moka na moka makosa kubwa tena zaidi. Mwanzo ndio huyu mwana taiga maskini wa Mungu manzi tu nduru design kama hiyo shara kwa maana kuti maskini wa Mungu mami wa mami akaweza kuja kupata kusababishwa madhambi na kusababishwa na yule mwana taiga. Woi, disho kufika hapa mwadhani ema manze wakapata kuja kusababishia na zaidi wakasababishia ukilipenda yule manzi kwa jina la CJ. Haya, kumbe Krisha aliweza kuja kudanganya kwamba na kweti CJ ilikamatwa, lakini Krisha akaweza kuja kuona venye ambavyo CJ akakamatwa akiwa upande wa Joshua. Sasa swali ni je, ni kweli hawataki kuja kumwangamiza yule mwanatega? Wataka tu kuweza kuja kupata kumweka ndani, lakini sasa mwanatega licha kwamba na kutaka kuhusika na kifo cha brother yake Safi, this time round amehusika tena na kifo chake manzi kwa jina la CJ. Na wache hivyo, huenda wakati ambapo anazidi kumwinda ni yule mwanatega kupata kusababisha wengi na kuangamiza wengi ni this time round. Wale wana komandoza ambao watafuta na kijana wetu Safi waliona never Vavarai, hatutakubali ya kwamba na mtu mwingine aweze kuja kupata kuyaga dunia wakati na ambapo yule taiga tujua venye ambavyo huenda tutapata kuja kumwangamiza. Nyang'au, tuko na masirana ambazo ni za hali ya juu na wacha wacha yule mwanataiga hataweza kuja kupata kusumbua tena muda na wakati mwinginepo. Nyang'au nyeta na wacha wacha wale wana para komandozo kamoya sasa hivi kuwaga ni kumkamata yule mwanataiga asiweze kuja kupata kutusababisha madhambi ambapo tutamburuka kwa msitu, lakini this time round brother brother ni kuweza kuja kupata kumwangamiza na kumuona kando ni yule mwanataiga. Amini usiamini. Dai kila moja bunduki mkononi shisha. Mtazamaji, yuko na bunduki mkononi brother. Tafuta yule mwanataiga, tafuta yule mwanataiga, na mwanataiga ndiye ambaye anatafutwa vizuri tena zaidi shisha. Yule mwanataiga kutafutwa na kutafutwa vizuri tena zaidi brother. Ndogo tena pozi tena pozi kabisa, taratibu pozi tena pozi kabisa. Sasa wanamtaka yule mwanatega na this time round hawamtaki tega kuweza kuja kupata ukilipenda kumkamata, wanataka weza kuja kupata kumuona kando mwanatega, ili mradi uweze kuja kupata kuchomoka ikiwa ni virahisi tena zaidi ya kwa wenzetu kupata kuja kudunda nini ni ndani mwa ule msitu.
Come in.
Alright.
करना कुछ अगर कर सकता है तो प्लीज ट्राई यार।
Aya, na wachiki kwamba na kitu mtazamaji walizidi kubunga bunga design kama hiyo hapa bishi, na kisha kijana wetu kafahamishaje? Tulia. Kulingana na venye ambavyo kijana wetu alihisia hapa na kuona mzee Kobe wa pale kwa maji, mtazamaji, ila wewe ukawahi ona mzee Kobe wa majini, jua ya kwamba na kweti ai tiko sio shasha na kisha punde si punde shasha cheki yule mwana taiga alikuingilia mzima mzima shasha ndido kavarai nimekuja, ndio huyo mzee wa janta ea yeah. Ndio namba mkaweza kuja kupata kuiba mtoto wangu. Mwanzo ni kufahamisha kinagobaga kwa nini huyo mwana taiga amekuwa akiangamiza. Kwa sababu mimi kwamba na kutiwa binadamu akaweza kuja kupata kuhusika na kumuiba mtoto wake muda na wakati wa kwanza. Kulia mondo nitasosi mtujo wadadai kuja na kuja gai eti achukue silaha aweze kuja kupata kumvamia ni yule mwana taiga. Brother brother wadadai wai nigatoka udaigua maskini mahali na ambapo kijana wetu aliopo upande wa pili ya vaia kidogo na kaweza kuja kupata kusikia sauti mwana taiga shasha sababu aweze kuja kuingilia chiki taiga kurushiwa kisu taiga alimisa chiki aliondokea kisu design kama hiyo shasha chile kisu brother karuda kama Kenya bego shama shabeshumbe. Sasa bibi wa mami akaweza kuja kupata kuruka ndani ya bahari na kisha yule mwana taiga ni appetizer chakula kitamu iko ndani ya waba uishi maskini jamaa kuweza kuja kupata kudani upande wa pili pale baharini. Maskini wa Mungu, Mungu wake ukaweza kuja kukwama na waache hivyo taiga na kuingilia alipiga binzi akapita chini chini manzi waliweza kuja kupata kupitana na yule nani ai yule mwana taiga brother dai cheki taiga anapita juu manzi anapita kama hiyo shasha manzi wapita design kama hiyo taiga akipita upande wa juu kwa juu brother uishi maana taiga ameapa kiwindo maalum na ambacho amekipata hivi aweze kuja kupata kufanya mawindo. Cheki maskini mwathani ye tukufika hapa kupata kukuona kale kama kitu zaidi ukilipenda kwa jina la Hampa. Waliweza kuja kupata kumwona manzi wetu Hampa. Bado taiga yuko inadi brother. Taiga akaweza kuja kupata kuchomoka. Yuko inadi. Hivyo taiga yupiga binzi. Akipiga binzi akanyaga huyo atakuruga. Anaweza kuruka. Wacha. Cheki maneno. Haleluya hii. Sasa biambia mtazamaji ni kutafuta getaway hapa. Na kisha ndio wale wanataiga. Mtazamaji, kumbe hadi ngozi ya huyu taiga risasi ni ngoli. Cheki, wanapiga marisasi design kama hiyo. Ndukaje mogeka. Manze, kuna kitu kingine ambacho mnaweza kuja kukifanya mwadhani. Wa! Ndipo sasa waliona ya kwamba na kweti. Shida ndugu. Shida hapa ndugu. Hapo pesa ambazo ni pesa za juu. Na kwa sasa hivi manze kuna ngoli na kuna ngoli ambayo ni madonge shta. Taiga akawaambia, manze mko hapo. Ilikuwa round 1, manze round 2 na 3, manze zote niko hapa. Tena niko njata sijeshiba. Sijeshiba. Rayo uguo tusemanie meni. Manze goja. Wadadai. Mungu taiga. Brother. Zikachomoka. Zithimere. Zirudi. Maskini wa Mungu jamu wetu safi. Faulu kweli. Ai, inaonekana kwamba na kwa sasa hivi manze huenda mjaribu kuweza kuja kukifanya kitu na macho kwa sasa hivi akianga kitaweza kuja kupata kufaulu brother.
कभी मेरी बहन से पूछो कि
Sasa jamani weza kuja kudai mazee, unajua ni asaje? Itabidi tuweze kuja kupata kuchomoka hapa na kurudi kwetu manyumbani. Mwanzo kitu ambacho tuliweza kuja kukipenda ama kazi ambayo tukaweza kuja kuchukua haikuwa ni kazi kuweza kuja kusababisha pia sisi tuweze kuja kupata kuiaga dunia. Abana. Ni kweli Safi, tutaka kuja kukusaidia mwanzo, wewe ni rafiki yetu, lakini venye ambavyo mambo yazidi kutamburuka na venye ambavyo mambo yanaonekana hapa ni ya kwamba na tutaweza kuja kupata kushinda wala kushinda kwa haya mambo yote ambayo yanafanyika. Na kwa sababu wakamwomba Safi na kumfahamisha, tafadhali tafadhali, naomba tutamburuke, tafadhali tunakuomba tuweze kuja kupata kutamburuka, manake hapa ni kudedi, tutadedi, kurudi ndani huu msitu, kurudi ndani huu msitu, ai, kurudi ndani huu msitu tutadedi, ni kuyaga dunia ambako tutaweza kuja kupata kuyaga dunia vavarai. Na kwa hiyo sababu naomba tu muweze kuja kupata kuniruhusu na kuniruhusu ama ukilipenda kuturuhusu tuweze kuja kupata kuchomoka na kurudi mahali ambapo ukilipenda tukachomoka muda na wakati wa kwanza. Lakini jamaa wetu anasikia ni ile habari, unasikia venye ambavyo naomba waweze kuja kupata kutamburuka. Jamaa wetu anaona neva, ndugu yangu, bradhangu namba nilikuwa nampenda kuliko kitu kingine ni hapa duniani, na this time round eti tu niweze kuja kupata kuruhusu na kukubalia kwamba na kutuchomoke ardhi hizi, na huenda leo ndio muda na wakati ambapo ningaliweza kuja kupata kuona mwili wa baradhangu. Oiyaye, uchikiadi wale wanapara komandozi wadodo na majonzi wakimwambia Vavarai, this is a suicide mission. Hii ni mission ya kuweza kuja kupata kuyaga dunia, hata kupata kumuinda ni yule ukilipenda, ni yule mwana taiga. Lakini jamaa aliweza kuja kupata kuomba na kuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali tafadhali, huenda pamoja aliwa yake Mwenyezi Mungu ronda wakapata kuja kushinda na kupata mwili ai wa bradhake hapa. Lakini kule unatafuta mwili, lakini utitisa kutafuta namba kuna utafuta ule mwili uchiki kwa sasa hivi umeweza kuja kupata kusababisha watu wawili waamini usiamini wakapata kuja kuiaga dunia muda ai na wakati wenyewe huo shasha. Alright. Barabara kabisa. Tuweze kuja kupata kuona venye ambavyo sasa mambo tuweza kuja kutulia hapa. Maana kina kijana wetu safi kwamba na kutu yasema weza kuja kupata kumtafuta brother yake. Na kutu huenda zikaja kuchomoka zikiwa ndoto za mchana. Na kwa sababu jana namba ilikuwa gani brother yake, kitabu cha kuweza kuja kupata kuandika vitu na mazuko gani za brother yake pale. Kutoka kitupa design kama hiyo. Ronda. Huenda kumpata brother yake kwamba na kuti akaweza kuja kupata kujaribu kadri uwezo wake. Tisa venye ambavyo kakaumana, lakini hakuweza kuja kupata kuona mwili maskini wa brother yake Sofia. Alright.
तीन बोतलें, हथियार।
Haya. Sasa mtazamaji, uliweza kuja kupata kududa hapa. Jamaa kambuaje Safi? Haya. Mimi ni kweli nimeweza kuja kupata kujitolea, na zaidi hii ni muda na wakati mwisho na wakati ambapo najitolea. Nataka tujaribu tuweze kuja kupata kuweka booby traps. Pia hadi yule jamaa kwa jina la Madhu aliwaambia mazee nitahepa. Madhu akaambia unahepaje? Wewe ndio kompasi yetu na kwa hiyo sababu uweze kupata kuja kuchomoka hapa. Tutaandamana sote aise na tuweze kuja kupata kuchomoka hapa tukiwa wote pamoja.
मैं नहीं समझ पाऊं।
Aha.
पंडित
Lakini usikie manzi muulize unajua ni yaseji. Ni watu wangapi ambao tuweza kuja kupata kudidi hapa Safi?
दोनों को
Ni kweli uko na hoja kuweza kuja kupata ukilipenda kumpata mtu ambaye unampenda, lakini tisa yaonekana kwamba na kutizi ni ndoto ambazo ni za mchana.
ही रहे हो
Tafadhali hapo unatumia akili zako mbio mbio, kazi inafanyika.
मौत का
Urakienda tuweke hata mwanzo, unataka tuweze kuja kupata kufanya nini? Aha.
अब भी वक्त है, भूल जाओ तुम्हारा।
Ya, naomba vavaraikana kwamba leo hii itaweza kuja kupata kuivana, tukose kuja kumpata ukilipenda brother yako avaya, tuweze kuja kupata kuchomoka ni ardhi hizi. Lakini jamaa tuliweza kuja kupata kufahamisha mwana Joni Yasaji. Wakati na ambapo wanyama wote wakaweza kuja kupata kuumbwa na Mwenyezi Mungu, hamna muda na wakati na ambapo Mwenyezi Mungu akaweza kuja kumoya kwamba na kweti kuna wanyama na ambao watakuwa kiwinda binadamu kuangamiza. Na kulingana na venye ambavyo kijana wetu Safi ameona ni ya kwamba na kuti yule tiger wa Waita ni kana kwamba na wawinda wenzetu akitaka kuja kuangamiza hapa. Wawindaji wamechomoka na kuwa wawindwa. Sasa swali ni je, yawezekanaje hapa na itakuja kwamba na kutukilipenda yule mwanatega akaweza kuja kupata kuchomoka akiwa ni mnyama namba ya wawinda hapa? Lakini usikia manzi nimwambie na John Yasaje avaya, mimi si yuko tayari kuweza kuja kupata kuyaga dunia na kwa sababu brother hata kana kwamba tunakupenda venye ambavyo tunakupenda, itabidi tuweze kuja kupata kuchomoka na kutamburuka kuchomoka ni ardhi hizi. Alright. Haya, sasa mtazamaji wasikia kwamba na kati sasa waweza kuja kupata kwa booby trap nyingine, huenda waweza kuja kupata kumkamata ni yule mwanatega, ama waweza kuja kupata kumsababisha madhambi na ni ya hali ya juu brother. Alright. Haya, waweza kuja Chimba hadi kashimo kama hako. Sasa wale wanataiga wakikuja, ili watapitia hapa. Wakipitia hapa kupata kududa ndani ya lile shimo brother. Alright. Cheki maneno.
और हमारी सबसे बड़ी कमजोरी, और हमें इस कमजोरी को ताकत में बदलना और शिकारी शिकार करना। तुम मधु और चंपा के साथ बोट पर तैयार रहना, क्योंकि अगर इस बार वो
Jamaa akaweza kuja kudaije ya kwamba na kutisisa mtu ambaye tawacho hapa kuita wale wanataiga. Mwanzo nimesikia kwamba na kutinyi yote mtaki kuweza kuja kupata kunisaidia hapa nikimuita yule mwana taiga, wacha wacha. Na sasa wakati ambapo yule mwana taiga ataweza kuja kupata kudunda, nielewa kadunda naye chile ukilipenda kitambara na ambacho kiko na damu ya yule mtoto wake mwana taiga. Wacha wacha. Nielewa kama kawaida kiweza kuja kupata kusikia ile damu mara moja mwana taiga ataweza kuja kupata kudunda ni ardhi nyizi na mazee akitaka kuja kumsababisha yote na mpaka aweza kuja kupata kudunda na lile damu. Cheki maneno. Alright.
तेरी कोई बहन है क्या?
Haya, kumbe naye mazi yuko upande wa pili pale kwa bota. Zaidi wazidi kupiga piga doria design kama hiyo wakiongoja wenzetu hapa. Kitaiga kusikia damu. Waka, manze unaniita eh? Unaniita. Wacha nifike msee msee. Na kumbe hapa napo palikuwa pameweza kuja kubogwa mafuta petroli. Taiga akidunda aweza kuja kupata kuteketezwa na itakuwa ni ngori kwa Kitaiga kuweza kuja kupata ni kutamburuka hapa. Cheki mbio kuja kupata kuwasha moto design kama ya ja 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 ja. Manze huaga sipendi moto. Hiyo kitu ambacho naogopa nyang'au. Herati ya mwaki. Manze mnawezaje kuja kupata kuniletea moto hapa? Na kisha yule bwana Tiger azidi kuzubusha design kama hiyo. Aweza kuja kupata kufunga fungiwa upande wa pili brother. Dai, cheki. Kwanza aliweza kuja kutazama. Akaona maskini wa Mungu kijana wetu safi. Ah. Uye manze subiri ni muoka. Manze kuja jo. Kwani umeanza kurudi nyuma na niogopa ama nini? Woi. Jamana muitaita yule mwana taiga cheki. Wadadai. Na wacha wacha. Yes, wataka kuja kupata kumtrap ni yule mwana taiga. Sasa bibi jamaa alifahamisha ruka. Kama hiyo. Naye mwana taiga kuruka akaweza kuja kupata kutokomea ndani ya chile kichimba brother. Wadadai. Ni afueni kwa wenzetu. This time round kuja kupata kutamburuka na kutambaka ule msitu bila bugudha. Lakini cheki wenye nabo kaweza kuja kukamatwa. Kumkamata the white tiger. Kuja kupata kukamata tiger wa kawaida shasha. Ekeria. Tiger. Tiger. Ni Alaye. Mbio hapa na wataka kuja kusababisha ni yule mwana tiger kupiga marisasi brother brother. Hata marisasi zenyewe hakisichi chochote, hakihisi chochote. Wadadai tuende kufuata na kufuata yule mwana tiger. Cheki mwana tiger akaweza kuja kuogopa, kisha maana hawa watu wanakuingilia na moto mwaki. Mtazamaji, hakuna mnyama yoyote huwaga haogopi moto brother. Hakuna chochote na ambacho shinda moto. Cheki sasa, wakaambiwa manze, wekeni meli stand by, mwanzo tutwaritwo haha, tumepelekwa kupelekwa brother. Hapa nakutiura mwana tiger brother, kwa sasa hivi tule tutaiga tungine tu kawaida kuja kufungua fungua upande wa pili brother. Yuko pale baharini. Wacha we ni watu ni wabaya brother, kujaribu kuweza kuja kupata kumuinda yule mwana tiger brother. Neno alai jaribu kumimina marisasi, lakini hakuna risasi yote ambayo yampenya ni yule mwana tiger brother. Hamuna risasi yote na ambayo yapata kuja kumtega ni umkipenda kumpata ni yule mwana tiger. Ndogo ndogo eva eva eke kitaiga mimina marisasi design kama hiyo, lakini bado. Lakini manzi kuweza kuja kutazama hapa, manzi aliona hapana, ni kweli hata kana kwamba huyu winda tuna huyu ukipenda huyu tiger tunamuwinda, huenda huyu tiger kuna kitu na ambacho anakitaka brother. Na nikakwambia kwamba na kwa eti yule tiger hakuwa na hoja na binadamu, kitu tu ambacho alikuwa anakitaka kwa sasa hivi ni kuweza kuja kumpata mtoto wake na ambaye akaweza kuja kuchukuliwa na kuchomolewa ni ara zenye hizi.
अगर इस वक्त हम यहाँ से निकलकर बड़े कनाल में नहीं गए।
Ya, mwanzo sikia manzi niwafahamisha, mnajua ni yasaje, nimeweza kuja kupata kuchomoka nikiwa mwindaji kwa muda mrefu tena zaidi, na najuaga wakati na ambapo mnyama yo winda mtu akitaka kuja kumwangamiza. Lakini huyu nikimtazama hivi, hamaki na ambazo alizonazo, hakuna kosa ambayo tukaweza kuja kupata kumfanyia yule mwana taiga. Sasa.
Swali ni je, kwa nini watu winda design kama hiyo? Na mbona yataka kuja kupata kutuangamiza? Elewa wenzetu wako na habari ya kwamba na koti piga kwa ni kwamba na kuti mtoto wake akaweza kuja kupata ni kutekwa nyara brother. Dai cheki venye wanawachungulia. Geuza meli mbio mbio wapate kuja kurejea mahali ambapo kaweza kuja kupata kuchomoka mtazamaji, bila shaka bado wakimuwinda winda ni yule mwana taiga. Alright. Na hapa kuna getoto isa. Unaona? Kuna getoto isikia majini na ambako kinazidi kutamburuka design kama hiyo shisha. Wolole ya ye. Cheki maneno. Alright. Lakini usikia manzi wetu zaidi kilipenda yule manzi kwa jina la Hampa. Hampa anazidi kudai na kudai kwamba na kwete huenda. Ai, huenda yule mwana taiga. Hayo sio mawindo na ni ya kawaida, nambo yule mwana taiga na wawinda shasha. Cheki. Taiga na wakulia githugu. Cheni sasa kidogo hivi kameli oi maguru makwa marumirwo ni king'ang'i. King'ang'i anauma huko, wako na mashida mengi kuliko mazuri. Watu jamaa anadai ya kwamba na kuti miguu yake ikapata kuja kuumwa na king'ang'i. Alai, sasa mbio mbio waweze kuja kupata kumvuta vuta upande wa juu brother. Wadadai cheki kwenda huko maze king'ang'i wacha king'ang'i wa oh, we nawe ndicoka kuũrĩria ngũrĩ unakuja kuulizia ni kukule nyang'au. Sasa mtazamaji, mashida ambazo uko nazo ndani ya Sadabanza, mashida ambazo uko nazo ndani ya Sadabanza, ai, ni mashida chungu mzima hapa. Urata cheki maneno kukufahamisha kwamba na kuti mtazamaji wasikia kwamba na kutimanzi wadai ya kwamba na kuti yule mjinga zaidi ukilipenda yule mwana taiga huenda na wasababishia design kama hiyo, kwa sababu taiga kuna kitu ambacho nakitafuta hapa. Na kisha elewa mwenye namba kaweza kujikubunda ni yule mjinga namba nikakufahamisha jina lake Krish hapa. Right. Na nikakwambia kwamba na kuti Krisha ameweza kuja kupata kuduna hapa kuweza kuja kupata kumteka nyara ni yule swara ama ukilipenda yule taiga, ili mradi kwa sasa hivi aweze kuja kupata kumuuza upande wa pili zaidi upande wa Brazil brother. Alright. Na kisha cheki jamaa kakata mafuta petroli, hakuna popote na ambapo mtaenda. Amini usiamini, elewa yule taiga yuko karibu karibu, na kwa hiyo sababu wameapa muendi popote, na kwa hiyo sababu tuinde taiga. Na yeye si ati namuinda ili mradi aweze kusaidia wenzetu. Abana, anataka wenzetu waweze kuja kumsaidia kumuinda yule mwana taiga, na kisha na maana akimpata yule mwana taiga aweze kwenda kumuuza upande wa Brazil kama vile ambavyo wanataka hapa.
इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा उसे मारने को।
Aha. Sasa jamaa aliweza kuja kupata kuulizwa hii, na wewe ni sababu gani ambayo kakuleta upande wa Sadabanda? Yule jamaa kwa jina la Krisha akawadanganya ya kwamba na kutirikuwa amefahamishwa kwamba na kitu upande wa Sadabanda ni mahali ambapo kuna adventure ambayo ni ya hali ya juu shasha. Lakini sasa yeye pamoja na watu wenzake ambao walikuwa naye wakapata kuja kuangamiza na yule mwana tiger na hana mahali pengine pa kuelekea, na kwa hiyo sababu ndio maana sasa tukaweza kuja kupata kukuingilia mahali ambapo wenzetu waliopo. Oi! Kutazama ndani ya maji mwathani manze, mafuta petroli yote imepata kuja kumwagika goko mukauma rũciũ rũu rũngĩ ama mwaka ujao. Maskini cheki sasa nani na ambaye akaweza kuja kupata kumwaga maji? Sasa yule mjinga kwa jina la Krisha, Krisha kaanza kudai huenda huyu jamaa kwa jina la Madhu. Madhu ndiye ambaye ameweza kuja kupata kusababisha design kama hiyo, ili mradi uweze kuja kupata kutulia nini kwa huo msitu muda na nyakati zinginezo. Lakini manzi iliweza kuja kupata kumfahamisha mwenzetu brother yako kafanya kosa gani, ndio manake kaweza kuja kupata kuangamiza na yule mwana tiger. Brother yako alifanya nini? Manake yule the white tiger huwaga hangamizi watu hivi hivi, inakuwaga kuna sababu ambayo ukipenda yasababisha yule mwana tiger anapata kuja kuangamiza binadamu. Jamaa akasema ile story sijui. Jamaa akafahamishwa zi. Huenda akachukua kitu ama akasababisha yule mwana tiger jambo fulani. Ndipo sasa yule ukipenda jamaa kwa jina la Krisha akadai ya kwamba na kutekaweza kuja kupata kusikia ripoti ya kwamba na kuti brother yake huyu Safi akaweza kuja kupata kuiba mtoto wa yule mwana tiger. Na mimi na wewe tunajua kwamba na sio kuiba na mboko kaiba, akaamua kwenda kumpa huduma za kwanza kwanza uishi na wacha wacha. Yule mtoto wa mwana tiger akaweza kuja kuchukuliwa na ukitupana na polisi, wakampeleka hadi mahali ambapo Mwenyezi Mungu tu ndiye mtu na ambaye ajuaye mahali ambapo mtoto akapelekwa. Uishi. Alright. Na ukisikia kwamba na kutimeli hali itaweza kuja kupata kutambaa, sasa ni kutambaa kutumia miguu zao ukilipenda brother wadadai. Na mahali ambapo natamburuka kuweza kuja kupata kuelekea brother ni mahali ambapo pia yule mwana tiger manzi alikuwa inadi na kwa sasa hivi wishi angaliweza kuja kupata kusababishia wenzetu maovu na kuwasababishia maovu mengine manene brother.
Wanatamburuka hapa mtazamaji, cheki, wanaona alama za miguu za yule mwanataiga. Wanaona alama za miguu za yule mwanataiga, manake pia mwanataiga akaweza kuja kutamburuka na kupitia ardhi hizi. Mwadhani. Sasa karudi alianza kudaika ye. Manze venye na mimi najihisi sihisi miguu zangu, na kwa hiyo sababu kudedi na dedi. Cheki taiga. Cheki taiga. Sio swara na ambazo nakulia githugu. Abana. Swara zinahepa manake zikamwona yule mwanataiga. Taiga anakulia wenzetu githugu. Ni keki uru. Mwanze kumwambia kwamba nakutia yule mwanataiga yuko inadi. Yule mwanataiga ambaye anatuwinda, ai, yuko inadi shasha. Na wacha wacha. Akaambia mwenzetu tunajua ni yasaje. Hebu manzefu jaribu kufanya uchunguzi, ujue kana kwamba brother yako kaweza kuja kupata kurejesha yule mtoto wa mwanataiga ambaye kaweza kuja kupata kuibiwa. Wacha wacha. Brother yako ndiye ambaye kaweza kuja kupata kuanzisha mambo yote ambayo yanatukumba kwa sasa hivi. Ndio. Rudeithia. Kwa mahali pa kuweza kuja kupata kujiseti na wacha wacha. Meli lao halikuwa mafuta petroli. Sababu kuchomoka ardhi hizi ndilo jambo la mwisho ambalo litaweza kuja kupata kufanyika brother. Dai. Ndio. Kuja kupata kutafuta mahali pa kujificha sasa. Alright. Sasa manzi leo nikakufahamisha kwamba na wakati wa kitambo alikuwa ama ukipenda. Manzi wakati wa kitambo alikuwa soja, wakati huu yeye ni mwindaji. Akamwambia aje hapa hizi zote ambazo mnaona zikiwa zimelala kama mizizi, hizi ni manyoka. Na hizi manyoka kitu tu ambacho huwaga hazipendi ni mtu kuguza zile nyoka ama kuiba ile nyoka. Zinakuwa nyoka ambazo ni friendly. Lakini ukikosea zile nyoka, ayai. Ukikosea zile nyoka huwaga zinachomoka mara moja, na bila shaka zitaweza kuja kupata kufanya nini? Ni kukufanyia madhambi hapa. Alright.
कितनी दूर जाना है?
इस इलाके को अच्छी तरह नहीं जानती हूँ।
Manze akamfahamisha, sikiza, brother yako lazima ni mtoto ambaye kaweza kuja kuperemba hapa, na kwa hiyo sababu tujaribu kutafuta tuone kana kwamba yule mtoto yuko anga zenye mwanzo bila yule mtoto akiangaa hakuna yote ambaye ataweza kuja kupata kuchomoka ardhi nyezi akiwa uhai. Maskini wa Mungu. Alright. Nakumbuka kwamba nakutepa kuna Krisha, na nikakwambia kwamba nakuti Krisha venye na ambavyo Krisha anataka anamtaka yule nani? Yule mwanataiga. Na kisha kidogo hivi ele wakamkufu na ambako aliko nako nikamkufu na ambako akaweza kuja kuibia nani? Manzi na ambako akaweza kuja kupata kudedi zaidi ukilipenda yule manzi kwa jina la CJ. Wadadai. Na kisha kidogo hivi akamwona yule nyoka. Na umesikia kwamba nakuti mtazamaji, kosa tu ni kuguza hawa manyoka. Manyoka wanakuwaga friendly, lakini ukiguza hawa manyoka ama wakosee, hapo ndipo mahali ambapo kuna kuga na shida na tena shida kubwa hapa. Maana kichiki zinaduda zikabia junge we junge manzi, wacha tukudare dare manzi, unasikia aje? Mandregwa fiti manzi, ndregwa fiti, unacheki zina kudaradara design kama hiyo hazina ubaya na yoyote. Jamaa kucho goja wewe, ukikata hapa tutachomoka. Hizi zote zimetuzingira, hizi mizizi zote ambazo unacheki hawa wote ni manyoka nyang'au. Hii haigusagwi brother, hii ni unaiwacha inafanya venye ambavyo inataka, inakuwaga Frederi Frederi. Lakini sasa mtazamaji, kumbe yule mjinga kwa jina la Krisha, Chris kuweza kuja kupata kusikia yale maneno, ele wayotaka huyo mjinga ambaye kaumia miguu aweze kuja kupata kuiaga dunia, aliamua kuweza kuja kupata kukata moja kati ya nyoka, na kisha mara moja akaweza kuja kuchukua ni yule nyoka na kumweka ndani ya bagi koyo ukipenda yake yule mjinga na ambaye akaweza kuja kupata kumia mugia ukipenda miguu ni this time round. Cheki maneno Wishi. Alright. Na wasikia na manze kaweza kuja kumfahamisha jamaa wetu kilipenda. Safi. Manze tukiweza kuja kupata kumfuata yule mtoto akianga manze mambo yote taweza kuja kupata kuchomoka kiwa fiti. Manake hapa kuchomoka tukiwa uhai. Kuchomoka hapa tukiwa uhai, manze itakuwa ni ngori na tena ngori kubwa. Alright. Kaka gafundo kinego igira. Manze mwanzo huenda aka kataweza kuja kupata kuniokolea muda na wakati mmoja. Alright. Disho akaweza kuja kuchukuliwa mbio mbio, elewa nikakufahamisha kwamba na kutidisho akaweza kuja kupata kumio mio kilipenda pale kwa gurudumu. Wacha wacha. Kisehemu cha nyoka manze akaweza kuja kupata kukiweka ndani ya bagiko. Kisha maskini wa Mungu wa mudhe aweze kuja kupata kubeba nilile bagiko wadadai. Cheki. Sasa kuchomoka namna hiyo manyoka wote ambao alikuwa hapa we chunge ni mwaigwa ni matuira ni matuia ni maturaga meni ibia na wakatua wacha. Kichiki manyoka zinachomoka zinataka revenge. Kwambia sio moja wala mbili, manyoka wengi ajabu brother. Hey, anataka mwenzao na ambaye akaperembwa.
Mwenzao na ambaye kaweza kuja kupata kuperembwa, na yeyote na ambaye kaweza kuja kuperemba mwenzao ndiye ambaye ataweza kuja kukipata cha mtemi ya kuni. Manyoka chungulia chungulia hapa, chungulia chungulia chungulia, design kama hiyo zinataka yeyote na ambaye kaweza kuja kupata kuperemba mwenzao. Acha kati ya miti ne tuigokomeni tuko hapa, zidi kuchomoka mtazamaji, na kuchomoka mbaya mbovu. Cheki kwa wengi tena ajabu brother, ikabidi wenzetu mara moja, licha kwamba na kutoka wanataka kuvamia. Cheki ni manyoka hadi na ambazo zinafurahi. Cheki manyoka na ambazo hadi zinaburuka buruka brother, hawako wanataka kuja ukilipenda kuvamia, na kwa hiyo sababu wanaweza kuja kupata kuvamia ni wale manyoka design kama hiyo. Wacha dai buruka buruka hapa brother, buruka design kama hiyo rounda kupata kusababisha madhambi na tena madhambi manene. Wadadai sasa kusema ni wavuke ule mto, Mungu ndisho akiwa nyuma. Elewa sasa mashida zinapataga mtu hivyo. Tereza hapa kuna matope, maskini wa Mungu mwadhani niye kale niye guire ndo. Tereza akaingia ndani ya matope. We motidu manze kujeni munichomo nelewa manyoka zinadunda kudunda na wacha wacha ndio ambaye kaweza kuja kupata kubeba kile pende kisehemu cha yule nyoka na ambaye kaweza kuja kupata kuperebwa hapa. Wajaribu kuvamia ni wale manyoka, lakini leo manyoka wakaweza kuja kudunda wakiwa wengi. Maskini wa Mungu cheki wadadai weshi maskini wa Mungu pale jaribu kuweza kuja kupata kuvamia, lakini wote tisa maskini akaweza kuja kupata pato design kama hiyo na kuweza kuja kufinya finywa na wale wanyoka, finya finywa mbaya mbovu. Cheki wa hawa wote ni manyoka, na kisha pelekwa ndani ya matope akakuwa matope. Unaona? Alifinyiriwa ndani ya matope akakuwa matope design kama hiyo shasha. Alright. Vavarai, tunafanya nini hapa? Tujaribini kutafuta njia ya kuhepa. Walianza kufahamishwa na nani? Na yule mjinga tabulika naye kama vile Kirisha. Tutafuteni njia ya kuhepa. Ucio ni ungi wakua. Maze huyo ni mwingine namba kaweza kuja kupata kuyaga dunia na wacha wacha. Nikaduda hapa nikiwa na kikosi changu cha watu watano na wote watano wakaweza kuja kupata kuangamizwa na yule mwanatega. Na kwa sababu tafadhali tafadhali nawaomba tuweze kuja kupata ni kutamburuka. Tumia akili zako kazi iweze kuja kupata kufanyika.
Shubha, यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता बताओ।
Alright. Sasa manzi niweza kuja kupata kuulizwa je, na elewa meli lao halina mafuta petroli mtazamaji, na wako katikati mwa Sandabanda. Na sasa kuchomoka hapa, mwenye huu msitu ni yule taiga mweupe.
रास्ता
Maskini wa Mungu manzi ameingisha njeve hadi manzi anazubazuba hapa. We, nikie kiuru manzi nimfahamisha huu akianga, huu ndio mwisho wetu. Huu ndio mwisho wetu. Kitu tunabacho tunaweza kuja kupata kukifanya ni kumpata yule mtoto wa taiga. Huenda huyo ndio kitu nambacho yule mwana taiga amekuwa akimtafuta, na maze ikaweza kuja kupata kuchomoka kukiwa na ngoli, na ndio maana yake anatuangamiza na kutuangamiza design kama hiyo uishi.
पहले के बारे में
Oi, maze, kwa nini mkafanya ni dude upande wa Sandabanda? Akabua wale, ukikuja huku hakuna kuuliza maswali kama hizo.
हम सबसे ज्यादा
Jamaa akawafahamisha, sikizeni, tuzidi kutamburuka, huenda tutafika mwisho ama tupate mtu ambaye huenda atakuja kupata kutusaidia hapa.
Sir ये मेरा सही नहीं है sir.
Manzi unajua ni yasaje? Jamaa ambaye kaumwa kwa miguu zake akiangaa amevuja damu, ni kudedi na dedi. Ni kudedi na dedi. We, nende toire kuroka kwirana guku maze, tumesema ya kwamba na kuti ni kuchomoka hapa mbio mbio. Ni kuchomoka hapa mbio mbio na tuweze kuja kupata kuhepa. Acha wacha. Alright. Aha. Sasa jamaa aliwafahamisha, sikizeni. Mimi na mimi venye ambavyo nimeona sio ni ulimu kuandamana na watu kama nyinyi, mimi Getutha aliweza kuja kusema kwamba na kutisinda ndamana na nyinyi tena, na kwa hiyo sababu nimechoka. Na ukisikia kwamba nakuti nimechoka, acha nijaribu nione venye ambavyo kataweza kuja kupata kumana hapa. Na kwa ufupi sasa yule Getutha mtazamaji akaamua kuweza kuja kupata kuchukua safari na kuchomoka kivyake, aweze kuja kupata kuonekana kwamba ataweza kuja kupata njia na ambayo itaweza kuja kumchomoa ndani ya Sadabanza na kumpeleka moja kwa moja hadi mahali ambapo huenda kwa sasa hivi angaliweza kuja kupata ukilipenda usaidizi ya IC. Alright. Haya. Getutha alichomoka design kama hiyo brother, na alikuwa serious minus jokes. Ataenda peke yake. Wao wachomoke na kwenda kivyao, na Getutha aweze kuja kupata kuchomoka na kwenda kivyake. Alright. Cheki maneno. Angalia sura mambo ndugu brother wapenzi mtazamaji.
Mwanzo wenzetu nao wazidi kutambuka design kama hiyo, uishi wanatafuta njia kuwachomoa ndani ya Sadabanda. Na makosa la kuarifu na kukufahamisha tena na tena ni ya kwamba na kuti msema kweli shasha, msema kweli yani yule mwanataiga yuko anga zenyewe hizi shasha. Cheki maneno maskini wa Mungu oka kamu kamu wanatazama upande wa mbele na kisha kuangalia kwamba kana kweti ukilipenda yule mwanataiga, wanatazama na kuona kana kwamba yule mwanataiga yuko inade shisha. Ndogo ndogo taratibu tena pozi tena pozi kabisa hapa. We niki disho nini disho uko na uoga design kama hiyo, usiogope we. Waacha kustua disho, disho anakuwaga na ugonjwa wa kustuka. Kaiye Mazee, kwa nini mnaniuliza maswali kama hizo? Mazee, kwa nini mnanistua kunistua design kama hiyo? Hapo disho hakuna kustuka. Lakini cheki sura mambo, ndugu brother wapenzi watazamaji. Cheki. Yule mjinga kwa jina la Krisha, mjinga kwa jina la Krisha, yuataka tu venye navyo ukipenda kwa sasa hivi, wangaliweza kuja kupata kufuatwa na yule mwanatega ili mradi aweze kuja kupata kumteka. Kamata mwanatega sasa. Huo maji yalianza kududa kwa chile kichimba, yalianza kududa design kama yuko chile kichimba. Elewa ni mahali ambapo wale mataiga wa kawaida na mtazamaji wakaweza kuja kupata kufungua fungua muda na wakati wa kwanza. Cheki maneno wadadai, na kisha wakaanza kusikia masauti za kuogofya. Iyo Nusu Gaye ni ndita disho ndirienda gukua meni mazee, mimi kama disho sitaki kudedi. Akaambiwa kuna mtu ambaye anadedi, akawambia tulieni, na kisha kwambia mnajionia siji tujaribu tuweze kuja kupata kupita kanje kama haka, manake upande wa pili huenda sio mahali ambapo ile sauti kaweza kuja kupata kuchomoka brother, mbio mbio haraka upesi design kama hiyo, waishi waweze kuja kupata kuchomoka chomoka mbio mbio, at least waweze kuja kupata kutafuta mahali pa kujificha brother. Maskini wa Mungu manzi wetu hapo kilipenda hampa jitu kwa jina la Safi, jitu kwa jina la Bira, ikiwemo wengineo brother. Na kumbe kududa hapa wakaona sasa hapa huenda ndiko mahali ambapo yule taiga huwaga na kulia watu. Na kisha manzi kuweza kuja kutazama upande wa chini akaona kuna nini? Tunyaya twa miguu. Elewa ni tunyaya na ambato ni tudogo, na hiyo ni ishara ya kwamba na kweti hapa huenda palikuwa na mtoto wake nani? Mtoto wake taiga. Cheki maneno. Manzi naona hapa beshi palikuwa na tunyaya na ambato ni tudogo, ikiwa ni ishara kwamba na kutuenda hapa palikuwa na yule mtoto wake ukilipenda taiga. Okay, ya. Na kwa sababu sasa manzi elewa yuko na hoja zaidi waweze kuja kupata kuonekana kwamba ataweza kuja kumpata yule mtoto wake taiga shisha. Alright, cheki maneno. Kisha punde si punde ndiye huyo msema kweli. Nyam, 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 nyam. Hameni. Manyama nyama. Nyama. Nyama nyama. Ila akajua sasa hapa media na mahoya meni ni kukula kushiba. Weishi maskini wa Mungu eti madhu wa hepe, madhu wa hepe, una hepe unaenda kama hiyo maskini wa Mungu kuwekwa kando na yule taiga. Maneno mfupa kwenda kuumwa mekia taiga nigatuga kawanegereria reke nyambe ndikarute ngukore manzi wacha nitoe huu mfupa na kisha maana nikupate wadadai. Sasa mbio mbio jaribu kuweza kuja kupata kumutuliza yule taiga brother. Cheki ni kukauka na yule taiga elewa mdomoni kaweza kuja kupata kuuma kuuma kilipenda na kwa sababu weko kando wote maskini wewe kamfupa kando. Oh. Manze ukanipea mfupa unadhani mimi ni fisi? Manze mimi ni tiger juu. Nyama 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 cheki tuza tuza aliduda hapa akiwa kwanza na kawaya ngoni ya tiger. Mimi huwaga napigana na mataiga brother. Napiganaga na mataiga lakini pia Gitutha weko kando maskini. Wishi kijana wetu safi ukipenda mahuri alihuria ndi ule ukipenda Gitutha Gitutha alihuria tonyite pitwa na taiga maskini wa Mungu. Kisha leke tuambe tukinye kienda, lakini kumbe maskini wa Mungu aliweza kuja kupata mjinga Kudunga damu jinga kwa jina la Krisha na chiki Krisha watumie kilipenda masiraha na ambazo ziko na nini na tranquilizer na kisha wacha wacha. Kumbe mahali ambapo alikuwa wapigania kwa sasa hivi mtazamaji, palikuwa ndiko mahali ambapo yule mtoto wa Tiger mtazamaji alikuwa amini usiamini. Rieta.
No.
Aha. Kumbe akaweza kuja kumpata tranquilizer na kuweza kuja kumpata tranquilizer design kama hiyo. Elewa kama kawaida tranquilizer inakuwa ni dawa ya kupata kuja kugonia, lakini bibi Jamali kuingilia kumuulizaje ukilipenda yule mjinga Vavarai, ukatoa wapi tranquilizer? Lakini Jamali mfahamisha unajua ni yasaje, unaniuliza mahali ambapo nikachomoa tranquilizer badala ya kuweza kuja kupata kunirudishia shukurani na kuniambia asante ya kwamba na kweti nikapata kuja kukukolea mwanzo. Kwa sasa hivi wewe ungaliweza kuja kupata kuchomoka ukiwa ni kabuta nyang'au. Hapa ni kutumia akili zako mbio mbio, kazi inafanyika. Kwenda kwa kazi naomba kuleta hapa mjinga.
ये था, है और रहेगा।
Ya, na wewe na wewe na wewe hamfai kuweza kuja kupata kuuliza maswali. Mimi ndiye ambaye nafaa kuja kuuliza maswali ya kwamba na kweti mkadunda hapa kufanya nini? Na huyu Tiger. Hizi ni pesa, hizi ni pesa zimelala hapa, mabilioni ya pesa. Hizi ni mabilioni za pesa, nikiweza kuja kupata kumchomoa huyu Tiger na kumchomoa ardhi hizi na kumpeleka hadi mahali ambapo nataka. Hizi ni mabilioni za pesa.
तुम सबको लेकर आओ।
Lakini nilimuuliza mbona uweze kuja kutaka kusababisha design kama hiyo, ukisababisha viumbe na ambavyo pia zikaweza kuja kupata kutengenezwa na Mwenyezi Mungu. Na wacha wacha zikawekwa ni hapa porini. Alright, akasema ni kwa sababu ya pesa. Besha ganji bin money. Pesa mingi kabisa ndio ambazo nataka. Kwa sababu huyu ni pesa zangu. Huyu sasa huyu ndio pesa zangu. Kwa sababu kuja kupata kujinufaisha na yeye venye ambavyo nataka hapa. Alright. Na wenzetu ni mbio mbio design kama hiyo. At least wakijaribu venye ambavyo huenda kwa sasa hivi wataweza kuja kupata kuchomoka na kuchomoka moja kwa moja kuchomoka kwa ule msitu. Bela. Wanatu tule tutaiga twingine mtazamaji. Wakati ambapo maji yakalwa kwa lile shimo kuja kupata kuchomoka upande wa nje brother. Wadadai. Cheki. Sasa wenzetu wachomoka mbio mbio. Habari ya kwamba na kutupa ruvasha. Kuna wengine na ambao wanakuaga ni mahagiri hayenaza. Yaani ukilipenda mataiga zinambao ni hagri.
No.
We disho ni keki urumani maze kwa nataka kutuacha. Disho akamwambia woi. Ni kweli nataka kuishi uhai. Ni kweli nataka kuja kuchomoka nikiwa mtu namba ni wa hoja. Lakini venye ambavyo najihisi kwa sasa hivi, maze najihisi ya kwamba nakutinikana kwamba sina moyo. Unaona? Najihisi nikana kwamba sina moyo. Maskini wa Mungu disho pale akaiaga dunia. Weye yaye. Disho liaga dunia. Tuza. Wapo huyo? Taiga keko. Taiga kau. Kukataiga. Sasa walipatana kando taiga nyang'au. Manze tupelekane juu. Wewe jina uwe. Unaelewa sasa Gituza alidai ya kwamba na kweti ni yeye na Taiga. Kwanza akaona boliti. Akaona boliti upande wa kando brother. Taiga taiga taiga. Kamata taiga nyang'au. Tokilizo upande wa Ruvasha. Maskini wa Mungu Gitutha. Weshi Gitutha akaanza design kama hiyo shasha. Nala. Na kubeneja mtu kuweza kuja kufika mahali ambapo Disho alikuwaga akapata kwamba na kweti Disho ni kusha maneno maskini wa Mungu Disho. Na la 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 niliwa bado alikuwaga na kale kama nziko jina la Hampa. Wakiwa na kale kama nziko jina la Hampa na hapa Bisho jaribu kuweza kuja kupata ukilipenda kujipa miondoko. Naweza kuja kupata kusikia kwamba na kuchomoka hapa manzi itaweza kuja kupata kuchomoka ikiwa ni ngori na tena ngori moja kubwa ajabu. Weshi kumbe kufika hapa akapata ni muda na wakati na ambapo maskini wa Mungu jitu kwa jina la Madhu anasusiwa design kama hiyo na zaidi anasusiwa na yule mwana taiga hapa. Manzi akaulizwa unaonaje? Kwamba na kutini brother yako manzi unaonaje? Na kumbe sasa mtazamaji, kabla ya Madhu kuweza kuja kupata kususiwa design kama hiyo, kuna kitu ambacho kaweza kuja kupata nini? Ni kubonga bonga na Madhu hapa. Tutaweza kuja kuona wakabonga nini mtazamaji. Lakini Madhu aliweza kuja kumtizama, kumwambia it is better to die than to suffer. Maskini wa Mungu Madhu akasukumua risasi design kama hiyo, akasukumua risasi design kama hiyo. Madhu kisha maneno na kisha taiga, oh, nyinyi ndio na bomu mmeweza kuja kuniulia kamutu kangu eh. Sasa namba nilikuwa na msosi brother, Chamoko pandorvasha White Tiger, maskini wa Mungu katikati mwa zile mataiga. Walai, what are you gonna do brother? Cheki. Na mtazamaji, kumbe wakati ambapo tulikuwa bonga bonga na Krishi design kama hiyo, jamaa aliweza kuja kuonelea kwamba na kweti brother yeye sio mtu ambaye ataweza kuja kupata kuchomoka akiwa ni mtu ambaye sio wa hoja hapa. Wacha wacha. Akaweza kuja kuonyesha aweza kuja kupata kumpata pato kilipenda yule mwana tiger na aweze kuja kupata kumsababishia madhambi, lakini kijana wetu hapa akaweza kuja kuonelea kwamba na kweti huo ni ujinga na tena ujinga munene hapa. Wacha wacha. Akawambia msipoweza kuja kupata kunisaidia kumwangamiza huyo mwana tiger mara moja nitaangamiza huyo mtoto wa taiga. Na kumbuka huyo mtoto wa taiga ndiye ambaye kaweza kuja kupata kuleta haya mambo yote. Brother na mambo ambayo kilipenda huyo taiga wa White amekuwa akiwafanyia hapa brother wadadai, na huenda huyo taiga wa Black angaliweza ama kilipenda wa White kuja kupata kilipenda mtoto wake brother, huenda mambo ambayo yafanyika hapa hayangaliweza kuja kupata kufanyika tena muda na wakati wote. Cheki maneno tamuangamiza niliwa wakati wote taiga akiwa ameziraizirai jioni ya kila kitu. Oh. Abaya akapata kuja kuona ukweli wa maneno. Jamaa akapiga risasi ndio, lakini hakuweza kuja kupata kupiga risasi akimwegemezea yule kilipenda mwana taiga nyang'au. Akaweza kuja kupata kufanya nini brother? Aliweza kuja kupata kumpiga Krishi risasi design kama hiyo. Maskini kwa Mungu kilipenda kijana wetu hapa. Sasa Krishi kupigwa risasi. Yeye, wacha ni hepe. Oh, si manze wende na bado kwa nataka kuangamiza mtoto wangu. Wewe, wacha. Unaona kwa hako kamuti, manze ndiko mahali na ambapo kwa sasa hivi. Brother, anaweza kuja kupata kududa brother. Ateremke na yeye design kama hiyo. Ulia Krish, manze unajaribu kufanya mambo kama hayo, unajaribu kuja kufanya upuzi kama huo, na manze uweze kuja kupata kusababishia na kusababishia taiga wangu. Alright. Baadaye na kijana wetu aliweza kuja kupata na yule taiga wa white kwa ukilipa na mamake. Kwa taiga wa white kwa mamake, na kwa sababu ugomvi na ulikuwa pale baina ya binadamu na yule taiga ukaweza kuja kupata kuondoka, lakini sasa hapa kuna mataiga wengine na wanataka kuja kusosi binadamu brother. Bila kwira atiriri isho najunge manze binadamu sio wa kusosiwa, manze wanakuaga watu wa hoja. Wacha walianza ni wale wa taiga Tigers of the Sundarbans akuwa hapa beshini kwenye kipindi cha Mashamshama ndikutulizwa warenda mure muhorere mukethi na muhore kaiga ucio mundu ni muru kiu kinyamu ni kiurumeni maze huyo munyama ni mubaya. Sasa tule tutaiga bio bio we gitaiga giki kia white katari kiuru muno huyu taiga mweupe ni munoma na munoma zaidi. Huyo nikisha kale katoto mara moja kaweza kuja kupata kududa mahali na ambapo mamake aliyopo. Unaona? Kaweza kuja kupata kududa mahali ambapo mamake aliyopo. Kijana wetu kilipenda Safi. Safi naye aweza kuja kupata kuchomoka design kama hiyo. At least aweza kuja kupelekwa hadi mahali ambapo mwili wa brother yake uliopo. Ili mradi aweze kuja kupata kuchukua kwenda kutumiza mila itikadi za India, aweze kuja kupata kuteketeza na kufuata zile mila na ambazo alikuwa yuwafaa kuweza kuja kupata kuzifuata. Alright. Huko kijana wetu kipatiwa mwili design kama hiyo. Nami nikitazama naona ya kwamba na kwetu hamna lingine la ziada. Nilewa ilikuwa story na ambayo mtoto fulani alikuwa yuwapatiwa. Sasa yule mtoto akaweza kuja kupata kuuliza babake, daddy, baada ya yule taiga mweupe kupatiwa mtoto wake mambo yaliumana vipi? Akamwambia kwamba na kweti ukitaka kuona vile ambavyo mambo yaliweza kuja kupata kuumana ama kujua ile story, labda twende tununue gazeti ya kesho, Taifa Leo ya kesho. Unaona? Twende tufunue Taifa Leo ya kesho na kisha tuingie kwa peji ya mwisho, tutajua ile story. Alright. Maana yule taiga aliweza kuja kuachia mtoto wake design kama hiyo, akaweza kuja kubaki na mtoto wake design kama hiyo, akiwa mlinzi wa the Sundarbans Forest. Unaona? Yule taiga zaidi akiwa mlinzi wa zile Sundarbans Forest, mahali ambapo wale wanataiga weupe mtazamaji waga wanapatikana mahali pamoja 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 ni hapa duniani. Iwa wale mataiga weupe mtazamaji huwezi kuwapata mahali penginepo isipokuwa ndani ya msitu utambulikanao kama vile ukilipenda the Sundarbans. Unaona? The Sundarbans, zaidi ukilipenda the Sundarbans Forest. Alright. Na ni vizuri Kuhifadhi mazingara, sio vizuri kuangamiza wale wanyamapori, manake pia ni viumbe na ambavyo vikaumbwa naye Mwenyezi Mungu na kuwekwa ndani ya msitu, zaidi zikiwa territory ni za wale zaidi ukilipenda wanyamapori. Design kama hiyo shisha. Alright, ni kijana wetu safi.
ना।
Kijana wetu safi iliweza kuja kubaki design kama hiyo, wakiwa na kale kamanzi kwa jina la Hampa. Mtoto akauliza naye Gitutha, story yake Gitutha iliendaje? Akaambia ya kwamba na kweti Gitutha walipigana na yule Tiger, maskini wa Mungu mithili Gitutha aweze kuja kupata kuiaga dunia. Lakini kumbe sasa wakati ambapo Gitutha kabisa amehelemewa, wale watu kuchomoka upande wa Dederu na ambao wanakuwa na design invisibility wakakuja wakageuza Gitutha wakamweka pia nini invisibility. Hiyo yote mtoto anafahamishwa sasa kuwekwa ile invisibility. Sasa Tiger kukuja, Tiger alistuka, si alikuwa hapa Eva. Haya, zikaona ni kweli alikuwa hapo, lakini Tiger ameweza kuja ama ukipenda Gitutha ameweza kuja kutokomea na kwenda mbali kabisa. Alright. Lakini ili wa mtazamaji ni kwenye rute za mwisho mwisho wa kizunga chetu hapa, manake mtoto aliweza kuja kwamba na kufahamisha kwamba na kutikitaka kujua ile story, huenda hiyo ifanyike muda na wakati mwingine poa. Otherwise, nami rutikano kabisa nikitazama naona ya kwamba na kweti The Tigers of the Sundarbans, ama ukipenda picha kwa jina la Roa, hamna lingine la ziada.
Tiger.
Akuwabishi ni wako mastudio DJ Star.
The story true?
Asanteni na karibuni tena ma studio The Tigers of the Sundarbans, dakika nizo mwisho mwisho. Akuwabishi ni wako mastudio DJ Star Original Wakanda abarabara.